Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana katika Love Covers, mahali ambapo tunapata muda wa kujifunza mambo mengi sana mazuri kwa ajili ya maisha yetu, huduma, utumishi na zaidi sana kwa ajili ya kutujenga. Ni mimi hapa Pastor Sam Gripa. Niseme au niseme? Nipo na mke wangu mzuri
Rehema Grip.
Rehema Gripa. Watu wa Mungu, leo tuna furaha sana kwa sababu tumepata ugeni mkubwa sana. Mr. and Mrs. Emmanuel Makwaya wako ndani ya nyumba. Karibu sana watu wa Mungu.
Asante, namshukuru Mungu.
Tunajisikia vizuri sana kuwa na nyie.
Asante kwa mwaliko na kuona tunafaa kuwa sehemu ya kile Mungu ameweka ndani yenu.
Tunashukuru. Amen, amen. Tunashukuru sana. Maana tumekuwa tukipanga na kupanga na kupanga, hatimaye leo tumepata hii nafasi. Mwalimu, tuanze kwa kuzungumzia mambo machache ambayo yatatengeneza msingi mzuri kwa kile ambacho watu wa Mungu wanapaswa kukifahamu. Nilikuwa napitia kwenye Instagram yako na nikaona namna ambavyo umejitanabaisha kwenye ile bio yako kama mwalimu wa neno la Mungu, mwandishi wa vitabu, malenga kwa maana ya mshairi, alafu ukasema thinker.
Okay. Sawa. Ndio. Ndio. Yes. Yeah.
Malenga.
Malenga, hilo neno hilo limekumbusha mbali sana by the way.
Malenga wapya.
Alafu ukasema thinker. Sasa nikawa nawaza safari yako ya kujipambanua, kujua na kurealize kwamba wewe ni hivyo vyote ambavyo umeviweka pale, ilikuwaje kwaje?
Oh, sasa ni safari ni swali jepesi lakini gumu. Nimekuwa watu wengi wananiona ninaongea sana, lakini mi nimekuwa kwenye kipindi ambacho ni mtu wa nyuma ya pazia, sio muongeaji sana.
Okay.
Yaani huduma nilivyotumbua huduma yangu imenifanya nijifunze kucommunicate, kuongea, hata kuchangamka nini, lakini kabla ya hapo mi ni sikuwa mtu wa kuongea.
Okay.
Yaani naweza nikakaa ndani peke yangu nikafanya vitu vyangu hivyo yeah. Sasa kwenye kipindi najitafuta, moja ya kitu kilinisaidia ni kusoma vitabu.
Okay.
Nasoma, I read too much, nasoma sana. Kwa hiyo safari yangu ya kujitambua huwezi ukaitenganisha na kusoma.
Okay.
Kwa hiyo ni kwenye kusoma na nazidi kurealize mimi ni mtu wa namna gani, kupenda kujifunza. Kwa hiyo nimeanza kupenda kujifunza, niko bwana mdogo sana shule ya msingi huko, nitaenda kwenye makongamano, washa za kichungaji, za kiuongozi, za nini, nitahudhuria.
Okay.
Kwa hiyo mjumuisho wa hivyo vitu vyote, nafikiri ndio sehemu mojawapo ya mimi kuchomoka na kwenye kujitambua na kujua natakiwa nifanye nini, ukiondoa mbali ya kumwomba Mungu and whatever kinachohusiana na imani. So hivyo vitu nilivyoviandika nimekuwa nikivifanya.
Okay.
Yani yes, nimekuwa nikivifanya. Kwa hiyo nimefanya, nafundisha walimu. Kwa hiyo kabla sijaanza kuitwa mwalimu nafundisha, nikipewa nafasi badala ya kuhubiri, kutoka jasho, fanya nini, najikuta tu nimepanga vitu vyangu, yani hivyo ya.
Okay.
Mashairi nilianza kutunga niko darasa la 3. I was inspired na
Aise, darasa la 3. Kumbe sio mambo ya jana wala juzi haya.
yeah.
Yeah.
So I was inspired na mtu ambaye hata hajui kama alini inspire.
Oh.
Alikuwa ni mzee mmoja, alikuwa anapanga genge lake. Nikaenda, nilitumwa nyumbani kwenda kununua miogo ya chai kwenye soko la Tandika. Kwa wakati anapanga yule mzee alikuwa anagani ushairi. Kwa ule ushauri ulinifanya nikakaa pembeni, nimeshanunua lakini siondoki, ninafurahia anavyoimba, anavyogani huko anapanga vitu vyake.
Okay. I see.
Yaani anafanya. So I was so inspired. So wow, yani kwa anaimba ile alafu kugani ni kuimba.
Kugani ni kufanyaje?
Kwa kumbe mashairi tuna gani? Nyimbo tunaimba.
Yes, yes. Na tuna
Okay.
Ah.
mwalimu wa Kiswahili hapa.
Ah.
Basi tuko salama sana.
Kugani ni
Ni kusema, kuzungumza kwa namna, sio kwa kuimba.
kuzungumza, kusema, sio kwa kuimba kwa maana.
Kusema kwa maneno hivi.
Aha.
Okay.
Okay.
Lakini tunaitumia sana kwenye mashairi.
Hiyo ndio inaitwa kugani.
Yani ni aina ya ushairi inaitwa maghani.
Yeah.
Kwa hiyo unagani una kama mashairi ukitoa mfano
Sawa, sawa, sawa.
Sawa.
uimbaji wa Mrisho Mpoto.
Yes.
Nimeiwaza hiyo pia hapa. Nikataka niseme kama ile ya Mrisho Mpoto.
Yeah.
Kwa hiyo ile, kabla hujaendelea na hiyo story mwalimu, ile ni tofauti na hii na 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 na.
Hapo umeimba,
Hapo umeimba.
Hapo nimeimba.
Ila ni mashairi ila umeimba.
lakini
Yaani kuna kwenye tanzu inaitwa ushairi, ndani yake ndo kuna nyimbo, kuna mashairi, kuna magani.
Okay. Leo mnakula darasa leo. Leo mnakula darasa mpaka mwe. Tulieni hapo hapo. Kwa ile ya mpendwa mjomba, ile ni kugani ile?
Gani, ila ni ushairi.
Yaani mpaka mwige mjomba.
Lazima tuweke. Asante mwalimu. Tuendelee sasa pale.
Kwa hiyo kutokea pale na ule ushairi ambao ulikuwa na ugani, ulikuwa kwenye kitabu cha darasa la tatu, naamini la sita, inaitwa kipindi kile nilikuwa sijui.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo inaitwa Kitendawili, inazungumzia bendera ya taifa, kwamba ninaye ndege mzuri mrembo wa kupendeza, rangi zake mashuhuri ni nne na waeleza, ndio rangi za fahari, urembo kuutimiza, ndege huyu ndege gani hapa kwetu
Mm. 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 Okay.
Tanzania.
Tanzania.
Ah, hiyo unaijua hiyo?
Hiyo naikumbuka.
Yani kwa kama anavyosema hivyo, anayo rangi nyeusi, sote tunaitukuza, nami nilipodadisi kumbe nimemwambukiza, nayo ni rangi halisi ambayo imenikuza.
Mm. Mm.
Ndege huyu ndege gani kwangu ilikuwa yani hivyo kwa. Na nilivyorudi nyumbani, ninapotembea njiani, nikaanza kuvutiwa kwenye kusoma magazeti mengi ya zamani hayo, Majira, Nipashe, kulikuwa kuna ukurasa wa mashairi.
Mm. Mm. Okay.
Kulikuwa kuna ukurasa wa mashairi. Kwa hiyo na nilikuwa na majamaa zangu wanauza magazeti, mimi ndio naenda kuuza asubuhi hapo mpaka muda wa kwenda wangu shule ukifika, na kwa hiyo nikaanza kupitia hizo. Kwa hiyo nikaanza kufanya ushairi, nikavutika sana na ushairi.
Okay.
Mbeleni huko ndo nakuja kugundua kuna great people wengi sana ambao ni malenga, ni washairi wanaandika, kina Nyerere au kina Karume, kina Andanenga, kina Shaban Robert na Lukuki.
Washairi. Mm. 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 Mm.
Kwa nikapenda kwenye ushairi.
Mm.
And umesema kuhusu uandishi. Yes, kitabu changu cha kwanza nimeandika 2012 nafikiri nimetoa.
Mm. Mm. 2012.
Yeah, ndio nimetoa kitabu changu cha kwanza, lakini nimeanza kuandika kabla ya hapo, yani kwa hiyo kuandika, nitaandika hadithi shuleni, nabandika kwenye ubao.
Ni muda mrefu sana. Okay. I see.
Naweza kuna hadithi moja niliandika kwa mashairi, kwa kila beti 10 kila Jumamosi.
Mm.
Kwa hiyo kwenye ubao watu Jumamosi wanasubiria Makwaya
Aendelee.
Kwenye ile notes board ile.
aendeleze notice board ya wanafunzi.
I see.
Yeah, kwa na thinking, napenda yani nikiona kitu sitamani tu nikichukulie tu juu juu.
Wow.
I love to think. Kwa lugha nyepesi, I love philosophy, napenda falsafa.
Mm. Mm.
Sasa thinker, kuna dunia wanasema ma think tank.
Okay. Mm.
Nadhani ninaingia kwenye huko, nikawa ni mwana falsafa, mwandishi, mwalimu, whatever.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikaamua kujitanabaisha pale kwenye bio yangu, vitu ninavyovifanya.
Ah.
Kwa hiyo nafundisha, ni mwalimu kwa wito, mimi ni mwalimu by calling, lakini ni mwandishi kwa kupenda, yani mshairi kwa kupenda pia hivyo, and thinker, I love think, yani napenda falsafa na sipendi vitu tu kutokea, yani nijue sababu kwa nini imetokea, inaweza kikafanywa kwa namna nyingine na vitu kama hivyo.
Aha. Aha. Mm. Okay. Mhm. Mm. Okay.
Okay. So if you are to rate yourself au kujipambanua zaidi, unahisi uko umebobea sana eneo gani?
Kwenye hivyo
Mm.
Kwenye hivyo vyote.
vyote, thinking.
Thinking.
Yeah.
Na sasa kama umebobea kwenye thinking, maana yake unajua vyote vinafanywa kwa njia ya kufikiria, eti?
Yeah, yes.
Yes, ndo maana nikasema huko, yani haya yote ni matokeo ya kufikiri.
Smart one.
Mm.
Ila mtanitambua kwenye ualimu nafundisha, lakini ninachokifundisha ni zao la thinking.
La thinking, yeah.
Nitaandika mashairi, kuandika ushairi, kupanga vina nini, zao la thinking, la kuwaza, kutafakari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu napenda hapo. Kwa na misemo na hashtag nyingi sana zinatumika kwenye nchi, ni matokeo ya thinking.
Okay. Hizo, yeah.
Kwa hiyo watu wanatumia kuwa ni kufanya, sijui kila kitu kinatengenezwa, jipige panapouma, hazina ya penzi, amini pendo penzini, na lukuki ambazo hiyo fikicha akili zinatumika kwa sababu ni zao la thinking.
Mm. Mm. Je, jipige panapouma. Ndio, ndio.
Ya nafikiria ni kwa nini niweke fikicha akili, kwa nini iitwe kuwa ni kufanya, kwa nini.
Mhm. Ah, ah. Mm.
Kwa hiyo zote hizo kwangu I love to think, napenda. Yani ni moja.
I see. Mwalimu, kuna maswali hapa naomba nikuulize alafu tuhamie kwa mama pale. Swali la kwanza, mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi na anavutwa katika maeneo mbalimbali, anajiuliza labda nimeitwa kufanya hiki au nimeumbiwa hiki na kile na kile, na bado hajapata picha, ni maneno gani mawili au matatu unaweza kumwambia na yakamsaidia kuelewa eneo hasa ambalo ameitiwa kufanya chochote ambacho ameitwa kukifanya?
Kwanza apende kujifunza.
Okay.
Ya, tuna changamoto ya watu wengi ya teachability ni kitu cha muhimu sana kwenye haya maisha.
Mm.
Sasa tuna generation ambayo kujifunza ni changamoto, yani penda kujifunza.
Mm.
Kutokea kwenye kujifunza utapata vitu vingi sana.
Mm.
Yani kwangu cha kwanza ni hicho. Ndio maana unavyoenda shuleni Unafundishwa masomo karibu yote. Sababu hiyo ndo hatua ya kwanza. Yaani darasa ngapi? Sija hata ukienda form 1 kuna masomo sijui 10 na ngapi unasoma. Angalau ukifika form 2 kwenda form 3 unaweza ukachanua sasa ukasema mimi nitabaki art, nitabaki huku, nitabaki.
Okay.
Lakini mwanzo walikupa uwanja mpana wa kujifunza.
Uwanja mpana.
Yaani wa kujifunza. Sasa kutokea hapo unaweza ukaanza kujichannel kwa kadiri unavyokwenda kwamba kwenye hiki mimi naona ndo nafanya vizuri zaidi, kwenye hiki nafanya vizuri zaidi, hivyo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ukiniambia maneno ya kwanza, penda kujifunza. As well as you can, kwa namna yoyote ile, kujifunza iwe sehemu ya maisha yako. Kutokea hapo ni rahisi kuanza kujipambanua. Lakini pia aina ya watu unaojizungushia ya wana nafasi ya kukuona kwamba bwana wewe ulivyo unaweza ukawa this is your way, this hivyo.
Okay.
Aina ya watu ambao wanajizungushia wanaweza kudetermine eneo lako hivyo. Lakini kingine unaweza ukajiuliza tu ni mambo gani ambayo wewe unafanya unajiona unafanya kawaida, alafu watu wanashangaa, wanasema what?
Okay. Wanaona sio cha kawaida.
Yani sio cha kawaida. Yani kuna mtu akiingia kupika, yani kila mtu anasema wow, yani alafu yeye anakwambia tu akiongelea, mimi nimeunganisha unganisha tu hiki na hiki na hiki.
Lakini matokeo watu wanayashangaa.
Kwa matokeo watu wanayashangaa, yani kwamba mimi hainitumii nguvu kubwa kufundisha.
Yeah.
Yani I don't use a lot of power, yani kutafuta hivi vitu vinakuja tu, yani hivyo.
Nakuja.
Lakini kingine ambacho kinaweza kusaidia ni mambo gani mtu akiboronga wewe unaumia sana.
Okay.
Nishaye kuna mtu anaboronga mwingine ila unaumia sana wewe.
Unaumia wewe.
Yani kuna watu wakiwa wanaimba, mtu akaimba sijui off beat, sijui off beat, sisi wengine tunaona sawa tu, lakini kuna mwimbaji sasa off beat, yani kasha
Inamsumbua.
Inamsumbua.
inamsumbua, inamtesa.
Okay.
Mambo ya namna hiyo pia inawezekana ikawa ni moja ya eneo lako. Yani nawaambiaga watu, mimi nikiingia kwenye kanisa lolote, yani jambo la mwisho kuliwaza ni mapambo. Lakini kuna mtu akiingia tu mlangoni pale, hao wameweka marangi gani?
Yeah.
Yani lazima we attract who we are.
Okay.
Yani we attract who we are. Kwa hiyo kile unachokiona kwa haraka inawezekana likawa ni moja ya maeneo yako.
Yeah, yeah.
Nafikiri hayo mambo manne nimesema kwa haraka.
Kweli, kweli ni ya msingi. Mwalimu, nikikuuliza hamasa iliyo nyuma ya uandishi wako ni nini? Mpaka unafikia point unaandika kitabu mwanzo mpaka mwisho. Tena sio kimoja, viwili, vitatu, vinne. Na nimeona hapa katikati, nadhani mwaka huu mwanzoni au mwaka jana ulitoa vile vitabu vitano.
Tano, yes. Yeah.
Tujifunze kwa Daudi mfalme, tujifunze kwa Samuel muonaji, tujifunze kwa Petro aliyemsaliti Yesu, aliyemkana Yesu, Tujifunze kwa Mariam mama yake Yesu, na tujifunze kwa nani pia?
Kwa Daudi, Samuel, yes. Yes, kale mkana Yesu kutunza na kuhifadhi sawa kwa Yusufu.
Kwa Yusufu muota ndoto.
Yusufu.
Hamasa nyuma ya hayo yote ni nini?
Watu wakiniulizaga Makwaya ni nani, waga napenda kusema ni simple way. Ni mtu aliyeumbwa kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo mimi ni mwalimu.
Okay.
Kwa chochote ninachokifanya natamani kimfundishe mtu, chochote ninachokifanya kimbadilishe mtu, anything ninachokifanya. Sasa maandishi yana nguvu. Ungeniambia nichague kwenye vitu vyote ninavyovifanya, ningechagua zaidi maandishi.
Maandishi, okay.
Mimi ningechagua maandishi. Ualimu ni kanipa Mungu, kanichagulia. Biblia sema anagawa apendavyo Roho. Ila uandishi, I love it kwa sababu moja, maandishi mtu akisoma yanakuza kitu. Ni tofauti na maneno.
Okay.
Kuna sehemu ya maneno, kuna sehemu ya nguvu. Yesu anawaambia majibu maswali mengi magumu ya Yesu ambao Wayahudi wajifikiri walimuuliza, yalikuwa na majibu mepesi. Maswali magumu karibu wote wamejipanga kabisa, wanadiskasi, tukamuuliza hivi kafanya nini, ila Yesu alikuwa anawajibu kwenye majibu mawili. Moja atakwambia hamkusoma. Hamkusoma ya, au imeandikwa. Maana ndio kitu hicho hicho, au hamkusikia.
Okay.
Ila hamkusoma ndio ina nguvu zaidi. Yani ndo anaambia pale hamkusoma, yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba wenyewe, wamejipanga hilo swali wenyewe, lakini Yesu anakuja hamkusoma.
Wamejipanga sana.
Sasa maandishi yana nguvu. Yani kwa mfano, naweza nikamwambia mke wangu maneno kwamba nakupenda, ni maneno yale. Nitapomwambia hivi ni maneno yale yale yana nguvu, lakini nikachukua simu nikamtumia message kwamba nakupenda, uzito wa haya maneno ya kwenye simu anayoyasoma ni tofauti na yale nilomwambia.
Okay.
Ndio maana ni rahisi sana mwanamke akakaa
Naona anatabasamu pale.
ni rahisi baadaye akakaa hata kwenye daladala anapanda kuna foleni anarudia.
Akachukua.
Kwa sababu kuna nguvu kwenye maandishi ambayo Mungu anamchukua Musa anaenda naye mlimani.
Kuna nguvu. Yeah.
Mungu anaandika, Biblia inasema akaandika kwa chanda chake. Wakati wakiwa kule huku chini, Wayahudi walikuwa wametengeneza ndama, wanaabudu.
Ndama, yeah.
Sasa Mungu yupo kila mahali, moja ya sifa. Kwa wakati wanatengeneza, yeye alikuwa anawaona.
Okay.
Lakini aliendelea kuconcentrate na maandishi. Musa ni mwanadamu, yuko limited. Kwa hiyo kinachotokea chini yeye hakuwa anakiona.
Hakuwa anajua, yeah.
Kwa hiyo wakati anashuka ndo Mungu anamtonya. Ambaye watu wako huko bwana, afanya hivyo. Mungu sasa akawatetea pale, akawaombea msamaha, lakini hajawaona bado. Alivyoshuka chini akashuhudia kile, moja ya kitendo Musa alikifanya, alivunja mbao zile ambazo Mungu aliandika.
Aliandika, yeah.
Alivyovunja zile mbao, ile hasira, yani ambao kwa maana yake Mungu alikuwa na, lakini Musa akamzidi Mungu yani.
Hasira, yeah. Yaani aliunua ule ugomvi kama wake.
Sasa sasa nachotaka kukisema hapo na kurelate kwa nini maandishi, why napata zili ya kuandika.
Yeah.
Baada ya hicho kitendo tungetegemea Mungu angemind kwamba angefurahia Musa alichokifurahia kile, lakini tunaona Mungu anamrudisha tena Musa juu.
Yeah. Juu. Okay. Okay.
Hadili na hawa watu, anamrudisha Musa juu, na anapomrudisha Musa juu anamwambia sasa, anarudi kwenye kuandika.
Juu.
Na safari hii Biblia inasema Mungu akaongea, Musa ndo akaandika.
Okay.
Ile ya kwanza Mungu aliandika.
Aliandika, ya.
Kwa angalia Mungu alivyo ya value maandishi. Kwa Musa akakaa siku 40 zingine, ila safari hii yeye ndo anaandika.
Yeye akiwa anaandika.
Alivyoshuka huku chini hawa hawakubadilika, kumbuka hivyo, ila hakuvunja zile mbao kwa sababu ya nguvu ya maandishi. Kwa hiyo kwangu mimi maandishi yana nguvu sana, hicho kitu kinanifanya ni keep kuandika.
Okay.
Lakini kingine, maandishi yanaingia sehemu ambayo mimi siwezi kufika. Mimi niko very limited, lakini kuna nyumba vitabu vyangu vimefika ambavyo hata siwajui.
Hujafika.
Kuna maandishi yangu yanasambazwa.
Yeah.
Kuna kipindi watu walikuwa wana copy, wanatoa jina langu, wanaandika, yanafika huko, yanaenda.
Yeah.
Kwa hiyo hii yametembea sana. Yaani maandishi yanatembea sana ambapo mimi siwezi kufika. Kwa hiyo hiyo kitu cha pili ambacho kinanifanya nipende kuandika.
Kufika.
Cha tatu, shuhuda ambazo nimezipata kupitia maandishi.
Okay.
Nina shuhuda nyingi, zingine zimenitoa machozi, zingine zimenishangaza, zingine kwa sababu ya watu ambao wamebadilishwa na maandishi.
Na maandishi.
2015 kama mimi nakumbuka, kuna mdada alinitafuta, alikuwa pusher, anauza madawa, kwa hiyo anapusha na anauza mwili wake kwa ajili ya kupata information.
Anauza hizi madawa.
Sasa alivyookoka akajiona hafai kumtumikia Mungu. Kwa from nowhere akakutana na maandishi yangu, niliandika kuhusu Mungu wa nafasi ya pili.
Okay. Okay. Okay.
Kwa humu ndani nikaandika ni kama naandika maisha yake, nikamwambia namna ambavyo kuna watu hawawezi, wanajiona hawawezi kumtumikia Mungu kwa sababu ya past yao. Kwa nikaandika huko ni kujihesabia haki kubaya kuliko wengine, yani kwamba yani unataka Mungu akikutumia kwa sababu you are perfect, you are good, umeishi maisha mema, lakini Mungu hakutumii kwa sababu hiyo, anakutumia kwa sababu umemkubali, umemwaccept.
Yeah. Hakutumii kwa sababu hizo.
Kwa hiyo nilipoandika akanitafuta analia, sema kaka, usiache kuandika.
I say.
Sasa unaona upata ushuhuda wa namna hiyo, anaambia yani umenifanya nijione na mimi ni mtumishi, naanza kutumika.
Okay.
Kwa ananipa background. Imagine huo ni ushuhuda wa miaka hiyo. 2015 nilihudumia kongamano moja la vijana wa kanisa la AIC Tabora.
Okay.
Nilikuwa na rafiki yangu wa Karekwa. Sasa kuna mtu na mama akanunua kutoka Sumbawanga, wakanunua kitabu changu cha Msafiri na Mpitaji, nilitoa 2013. Yule mama aliposoma kile kitabu kikambadilisha.
Okay.
Kwa akawa anatamani wengine wasome. Sasa yeye anatoka kijijini. Sasa hawezi kumwazima kila mtu. Kwa hiyo kuna watu akawa anakaa chini anaandika kwa mkono, anakopi yale maandishi yangu afu
I say.
I see.
anawasambazia.
Anawasambazia wengine.
Yes, wasome. Kwa hiyo James akafika Sumbawanga akakutana na hicho. Unajua anapiga simu anambia mwalimu, what I'm going to tell you will shock you.
I say.
Sasa umeona hizo shuhuda? Nina shuhuda nyingi. Kuna watu walikuwa wanataka kujiua. Kuna mmoja alinitafuta ananiambia, mwalimu usiache kuandika, kwa sababu alikuwa tayari kashamchukulia Arabi mume wake, anampeleka polisi. Kwa akakutana na maandishi yangu ambayo yanaongelea forgiveness, akachana na Arabi.
Okay.
Wow.
Nini. Kwa hiyo umeona hivyo vitu vinanifanya nisingeweza kukutana na huyo mtu kuanza kuongea naye hivi, lakini maandishi yanafika kule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo it keeps, lakini cha mwisho nitakufa but maandishi yangu yataendelea kuishi.
Wow.
I say that's so powerful. That's so powerful. Una swali kabla nimuulize? Uliza, uliza.
Mimi naelekeza kule kule. Kwa hiyo unaanza
Sawa, mimi wewe elekeza kule, mimi nitarudi kwa mwalimu alafu nitaenda tena kule.
mwenyewe sijui watagawana, mimi nahisi nenda kote kote. Okay, najua my husband writes sometimes au ni sehemu naye ya maisha yake ya kuandika.
Sawa, sawa. Yeah.
Kwa hiyo najua namna gani ambavyo kipindi cha kuandika yani unahitaji kinafasi.
Mm.
Kwa hiyo madam, sasa kwako. Na Mr. utaniambia unawezaje kubalance time yako kwa familia na kuandika, na mama utaniambia how is that period inakuaffect.
Mm.
Mimi hapa inaniaffect sana. Sasa sijui wewe, nataka uniambie experience yako.
Unanishtaki? Ah, unanishtaki?
Sikushtaki. Samehe.
Anasema uhalisia.
Haya, unimalizia.
Sasa inani affect.
Sawa, haya, sawa.
Karibu.
Kipindi cha kuandika. Mume wangu anaandika mara zote na wakati wote, kila anapopata nafasi anaandika. Yaani anaga muda maalum wa kusema sasa,
Tunamjua vizuri.
Naamjua.
yani wa kusema sasa, yani nitaandika labda leo saa 9 mpaka saa 10 ndo nitaandika.
Mm.
Hapana, ila anaandika wakati wote, kila anapopata nafasi.
Mhm.
Yaani mfano tulikuwa tumekaa pale, unakushangaa yuko busy na anatumia simu mara nyingi.
Okay.
Unashangaa anaandika. Lakini nikizungumzia kwa project ya Tujifunze Kwa ambavyo tumezindua mwaka jana tarehe 17 mwezi 11, alikuwa ameshaanza kuandika kitabu cha Samueli.
Mm, mm. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kwenye hivi vingine pia alitenga muda, ilikuwa ni saa 12 unaamka,
Mm.
Saa 11, 10, 11.
saa 11, 11,
Alfajiri.
10, 11.
saa 11 mpaka saa 12 mpaka saa 1 anakuwa anaandika. Yaani kila siku anaamka muda huo anaandika, maanake kabla hajaenda kazini anakuwa tayari kuna kitu ameandika.
Mm. Okay.
Nishafanya.
Na maisha yanaendelea, na wakati mwingine namuuliza vipi, umefikia wapi?
Mm.
Yeah, kuandika kwake ni utumishi, kwa hiyo haini affect.
Mm.
Okay.
Okay. Okay.
Yeah, nice.
Sasa ulielekeza pia swali kwa mwalimu.
Nielekeza kwake yeye anawezaje kubalance kwamba the family time, quality time na mke wako na yes, especially watoto jamani wanahitaji sana quality time.
Mm. Yeah.
Kabla ya watoto kuna nini?
Yeah, muhimu.
Nafikiri tupo kwenye ulimwengu ambao unatudemand sana, na huwa nasema tunaishi muda mfupi.
Mm.
Juzi kuna ni John Pazia aliniuliza swali, nilikuwa na kipindi, akaniambia ni kitu gani ambacho yani unakiogopa sana sasa hivi unafanya.
Mm. Mm.
Nikamwambia kutumia muda vibaya ni moja ya kitu ninavyozidi kukua inanifanya hivyo.
Kutumia muda vibaya. Mnaogopa.
Sasa na mke na watoto na marafiki na huduma na hivyo, na vyote vinanihitaji.
Mm. Mm.
Na try my level best kuwa na muda na watoto wangu.
Mm.
Kuna wakati tunawabeba, in fact kwanza nawapeleka shule mwenyewe na kuwarudisha.
Mm. Okay.
Nilifanya hivyo intentional ili niwe napata muda kwenye gari hivyo, kwa nawapeleka asubuhi na nawarudisha ule muda mchana.
Muda nao. Mm. Mm.
Kwa naomba tu muda ofisini kidogo na nawarudisha.
Mm. Yeah.
Lakini kuna wakati nitatoka nao, nitaenda nao kucheza, nafanya nini. Kwa mfano kama huyu mkubwa ni hadi kusafiri naye, mimi na yeye naenda kwenye huduma, nishasafiri naye wiki nzima.
Mm. I say.
Kwa hiyo mtu anashangaa, mbona unasafiri na mtoto mdogo hivyo?
Mm.
Yes. Unakaa hivyo. Kwa hiyo nitacheza nao. Nadhani na bondi fulani ambayo ni nayo
Mm. Mm. Eh. Kuna jicho limeongea pale.
na watoto wangu.
Okay.
Yeah, yani na hivyo kwa sababu tukiwa mimi na mke wangu nafikiri wanaweza kanikimbilia mimi kabla ya yeye, kwa sababu yes, ninajitahidi, ninaweza nisimfikie muda naokaa nao, lakini nitajitahidi kwa kwenye kuwabadilisha diapers, naweza nikafanya hivyo vitu vitatu, naweza nikawalisha, naweza nikawapeleka hospitali mwenyewe bila mke wangu.
Kabla Okay. Mm. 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 Okay. Mm.
Kwangu sio shida ya ni hivyo.
Sio shida.
Lakini pia wife tuna muda, tunapanga, tuna vacations ambazo tunatoka, zinakuwa kwa sababu ikiwa intentional, kitu chochote kikiwa kwenye intentionality ni rahisi kukifanya.
Mm. Mm.
Lakini kuandika Amesema yani kuandika ni maisha yangu yani. Nitatenga muda nikiwa na project, labda kama hivyo nilikuwa na hiyo project, nilikuwa naamka kati ya saa 10:30 mpaka naenda kazini, nishalitumia lisali moja au mbili, nimekaa kwenye meza ambayo ni nyumbani, right.
Okay. Mm.
Mm.
Labda kuna kazi ya mtu naifanya, naweza nikaenda kwenye mgahawa fulani au hoteli fulani nikafanya, ambao ni masaa mawili mangapi.
Mm.
The challenge kwamba watu wengi wanafikiria lazima utenge masaa 4 ili uwe mwandishi mzuri uwe nini, lakini the good writer dakika 5 unaweza kupata ukaandika kitu, dakika ngapi unapata unafanya kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo I do write every day, mimi naandika hata nisipopost, yani hata usipoona nimepost haimaanishi sijaandika.
Yeah. Mm.
I write.
Okay.
Kwa hiyo sio yani watu wengi wanafikiri labda nikipost ndo nimeandika.
Okay. Ndio umeandika.
Hapana. Lakini kingine ni nidhamu, ni nidhamu tu, kwa sababu kwa mfano nina darasa nafundisha sasa hivi la Tujifunze kwa Musa, ni project ya kuendelea Tujifunze kwa, kuna second project ambayo nimeanza kuifanya.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo nina darasa langu ambao na watu nimeanza kufundisha tangu tarehe 31 Disemba to date, every day ninaandika, every day nafundisha kitu kuhusu Musa.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Mm.
Kwa huu ni mwezi wa 6. Kama kuna ambazo nimeruka sijaandika kabisa, sidhani kama zinazidi siku 5.
I see.
Yani tangu tumeanza Januari to
Mm.
Hey, kuna
date.
Wow.
consistency sio ya kawaida mwanangu.
Kwa hiyo yes, kingine ni hiyo consistency. Kwa hiyo naandika kidogo kidogo. Hayo maandishi mwaka ukiisha ni hivi, ni makubwa.
Mm.
Mm.
Kwa watu wasema, yani mwalimu akikata kuwa anakaa anaandika muda mrefu, but that commitment.
Mm.
Mm.
Mwalimu, nikurudishe nyuma kidogo, alafu nitauliza swali kwa madam hapo. Mimi nafahamu kwamba wewe unacheza sana mpira. Yaani ni kitu ambacho sina mashaka nacho.
Nilikuwa
Yaani nimekuwa nikiona hata clip zako za hivi karibuni, yaani bado mambo yapo, sio kwamba yameishia hewani.
Shakuwa veterani.
Bado
Bado ana kitu.
bado yani siku moja nikawa naongea na brother wangu, nikawa tunakuzungumzia mimi na kakaangu Ima. Akasema, "Oya, Mwalimu Makwaya anapiga mpira yani, cheza sana mpira yule jamaa." Nikaingia kwenye Instagram account yako bwana, nikaona kuna post moja mara umerusha mpira umeubana hapa, mara nini. Kwa nini haikuwa mpira?
Nadhani mwanzo ndio hicho ninachokisema, penda kujifunza, fanya vitu vingi ukiwa huku chini.
Mm. Mm.
Unavyozidi kukua, priority zinaamua,
Mm. Zina okay.
Mm.
vipaumbele vinaamua kwenda wapi.
Mm.
Hata mimi mwanzoni sasa kipindi nacheza mpira, kwanza mpira haukuwa kivile yani.
Mm.
Yaani kwa watu ambao wameshindwa shule, wamefanya nini, wamefendwa kama wanaendelea na mpira.
Okay. Mm, na mpira.
Mimi nimekulia Temeke ambao mpira ni part ya parcel ya kijana yoyote.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo hata nikiwa darasa la 7, kuna wao mawakala ambao walikuwa wanachukuaga watu haswa kipindi kile kina Kipingu Makongo.
Mm, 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 mm.
Mimi ni mmoja wa watu ambao nitegemewa nikasome Makongo kwa sababu ya mpira.
I see. I see.
Mm.
Lakini nikafaulu, kwa hiyo kwangu shule ikawa part of it.
Mm.
Kwa hiyo shuleni nimesoma vizuri, kwa hivyo kwa sababu ya football. Kuna watu ambao kwa mfano nilosoma nao level, nilikuwa nikikutana nao wananiambia umeacha mpira.
Mm.
Naambia kwa nini? Ananiambia tungesha kusikia Simba, Yanga au nini hivyo.
Mm.
Na kwa hiyo nimecheza mpira, nimefanya hivyo, lakini sio tu mpira, nimechora.
Okay. Mm.
Ya, yani hivyo nimechora, nachora hadi kwenye mashindano nimeenda ya kuchora.
I see.
Yeah. Kwa multi talented, ya, naweza nikasema hivyo, lakini ninavyozidi kukua kuna namna ambavyo nabadilisha matumizi.
Mm. Mm.
Nimwambia Mungu karibu kila kipaji changu nitakitumia.
Mm. Mm.
Mm.
Kila kipaji changu nitakitumia.
Mm.
Leo nilikuwa kuna mtu amechat, ameposti status yangu niloandika, kwa akafuata akaambia, "Sasa huyo tulikuwa tunaimba naye."
Mm.
Kwa hiyo akasema, mwalimu ulikuwa unaimba?
I see. Hey, anaimba naye. Nini mwalimu afanyi?
Nikamwambia, kwani mbona hii siijui kabisa hiyo? Sasa yeye anafikiri kama, nikamwambia, nilikuwa naimba ni priority. Kwa leo nikiandika kitu kuhusu waimbaji lazima itakuwa ina nguvu kwa sababu I have been there.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, yeah.
Nikiandika kitu kuhusu mpira, wachezaji and sports kitakuwa kina mashiko kwa sababu I've been there, nishakuwa hapo.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani hivyo vimenisaidia sana. Kwa Mungu alikuwa ananiandaa ili niweze kusaidia watu wengi wenye vipawa, wenye
Yeah.
Mm.
talent, wenye karama.
Mm.
Kwa hiyo nitavokaa nikaandika kitu kumshauri mtu mwenye karama, siandiki kwa sababu sijawahi kuwa nacho.
Mm. Mm. Yeah, yeah, yeah.
Naelewa nguvu yake, naelewa msukumo wake.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo mpira umebaki kuwa hivyo. Nasemaga tunatamani mbeleni huko nijihusishe sana hizi academy, just kwenda tuna wao madogo, I'm talk, naongea nao.
Mm, mm, mm.
Yeah, naongea nao na ili wanisikilize, wakinirushia mpira ni hata na control mbili tatu, nasema huyu ni mwenzetu.
Yeah, yeah. Yumo huyu, yumo. Bado vitu vipo humu ndani.
Huyu ni mwenzetu, watakusikiliza.
Yeah, kweli, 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 kweli.
Nakaa. Kwa hiyo hamna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu sitokitumia. Matumizi ndio yatatofautiana.
Mm.
Yes.
Okay, sawa. Madam, nije kwako sasa. Mwalimu amezungumzia juu ya Umuhimu wa kusoma na uandishi na kila kitu. Wewe pia ni mwalimu, naomba utusaidie katika taaluma yako, changamoto ya watu kutokupenda kusoma, nyie kama walimu mnaihandle vipi? Kwa sababu imekuwa ni malalamiko ambayo yamekuwa yakisikika kwamba jamii ya sasa hivi watu hawapendi kusoma, ukitaka kumficha mtu kitu kiweke kwenye kitabu na nini, na nyie mpo huko shuleni mnahamasisha wanafunzi juu ya kusoma na kila kitu, mnawasaidiaje? Na mtu ambaye anakusikiliza na kutazama sasa hivi na hana hiyo hamasa ya kusoma, unamsaidiaje ili arudi katika hiyo point ambayo chochote ambacho mwalimu anakiandika yeye atakisoma kwa moyo mmoja kabisa?
Kwa wanafunzi wangu au kwa jamii?
Sasa tuanzie kwa wanafunzi unavyowasaidia,
Kwa wanafunzi au jamii?
Maana mimi nauza vitabu.
alafu turudi kwa jamii. Okay.
Kwa hiyo sasa ukizungumzia wanafunzi na naowauzia pia ni kama jamii mbili.
Sasa tuzungumze katika hizo engo zote mbili tofauti.
Upande wa wanafunzi niseme kwa tunalalamika kizazi cha sasa hivi hakipendi kusoma. Hawajitumi, hawajishughulishi. Sisi kama walimu kwenye hiyo taaluma tuna namna nyingi za kuwasaidia ili wasome. Mfano, unaweza ukampa mtoto kazi, unamwambia labda majibu yake, au ili upate haya maswali nenda kwenye kitabu fulani kasome ukurasa huu, au kasome kwenye topiki mada hii na nini.
Okay. Kurasa. Mm.
Hiyo inakuwa ni njia ya kumsaidia. Lakini pia ukimwambia hivyo, kuna wanafunzi wakaidi, hawezi kufanya.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna yetu nyingine tunatumia, kama Biblia imesema usimnyime mtoto mapigo.
Mm. Mm. Unamshtua kidogo.
Yes, unamshtua kidogo. Ya, au ndo hiyo wewe kama mwalimu unasoma kwa sababu ualimu au uachane na kusoma pia. Kwa hiyo ili uende darasani lazima usome, lazima ujiandae.
Mm, mm.
Kwa hiyo maanake unasoma, unaenda unawaambia kile ambacho umesoma, yani unawafundisha kile ambacho wewe tayari umesoma.
Mm. Okay. Umesoma. Okay.
Hiyo ni namna ya kuwasaidia. Tukija kwenye hii jamii nyingine ambayo sio wanafunzi, ni watu wengine ambao hawako darasani na wala vitabu haviwasaidii kujibia mitihani.
Mm. Mm.
Maana wale naoongelea ni wale ambao wanatakiwa wajibu, wafanye maswali, wafanye mitihani hivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Ukija kwenye hii jamii, mimi nauza sana vitabu.
Mm.
Ingawa kuna vitabu, yani mimi nasoma vitabu ila sio kwa level za mwalimu, sio vingi.
Mm.
Ya, ila mtu nikiwa namuuzia mtu kitabu, mfano akwambia umesoma vitabu vyetu, nauza vitabu, ananiambia labda yani mimi nakusoma, yani mimi siwezi kabisa kusoma.
Uh-huh.
Naweza nikamuuliza ratiba yako ikoje, unaamka saa ngapi?
Mm.
Au mtu anakwambia yani naenda kazini, nikiwa kazini nakuwa na shughuli nyingi, nikirudi nimechoka, yani siwezi hata kusoma, nakula sijui nimeoga nimelala.
Mm.
Okay, ibada unafanya Biblia ila unasomaga hivyo hivyo hata mistari mingapi? Kwa hiyo unamwambia, kwa sababu unakuta unaongea naye ameokoka na nini, au hata mtu mwingine ambaye hajaokoka.
Mhm.
Kwa hiyo unamwambia ratiba yako ikoje, unaamka saa ngapi? Anakuambia labda naamka saa 12. Kwa hiyo unamwambia aha, saa 12 kamili.
Mm.
Basi nakuuzia kitabu, anza kuamka hata saa 11:30 au saa 12 kasorobo. Ile robo saa iwe ni kwa ajili tu ya kusoma ukurasa mmoja au karatasi moja.
Mm. Okay. Mm.
Ukisoma leo karatasi moja au ukurasa mmoja, kesho ukasoma ukurasa mwingine, hautakuwa yule yule. Utaanza kupiga hatua, tabia unaitengeneza hivyo, mambo yanaenda mpaka kitabu unamaliza.
Mm. Mm. I say.
Wow.
Una swali? Mimi naenda kwa mwalimu. Mwalimu, wewe inakufanya sijui nitumie kukuathiri kiasi gani, inakufanya ujisikiaje pale unapokuwa unaandika vitabu na taarifa zinasikika kwamba jamii ya sasa hivi watu hawapendi kusoma? Wewe kama mwandishi, hiyo inakufanya ujisikiaje humo ndani?
Fahari ya mwandishi yote ni watu wasome kazi zake.
Yeah.
Yeah.
Na sasa hivi watu wanasoma tofauti kidogo, yani hapo kwangu mimi mwitikio wa watu kusoma unazidi kuongezeka ukilinganisha hapo.
Mm. Mm. Okay.
Wazee wetu wa nyuma walikuwa wasomaji sana, labda pia mazingira walosetiwa, sisi ndio hatujasetiwa mazingira mazuri.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tunapata kazi ngumu sana kuwasetia watoto wetu namna ya kusoma ya usomaji.
Wengine. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi ukiniambia nikilinganisha na miaka 10 iliyopita, naweza kusema mwamko wa kusoma upo.
Mm. Okay.
Changamoto inaweza kawa unasoma nini.
Nasoma nini?
Yes, kwa sababu almost karibu kila mtu mwenye simu huwa anasoma.
Yeah.
Mwenye gadget lazima usome. Yaani ukijumlisha ulivyosoma Instagram, Facebook, yaani umesoma vitu vingi sana.
Sana.
Vingi.
Kwa kwangu ni kazi yangu waga ni kukubadilisha unasoma nini.
Mm.
Yaani unasoma nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi yaani ukikaa kuanzia asubuhi mpaka mchana, obvious utakuwa umesoma vitu vingi.
Mm. Sure.
Ila umesoma nini?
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 Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambao unamhamisha mtu, soma kitu ambacho kitabadilisha maisha yako, mtazamo wako, utafanya hivyo, unasoma nini.
Mm. Mm.
Lakini kingine ambacho nasema ni cha kwetu sisi waandishi haswa labda wa Kitanzania, nizungumze context ya Tanzania.
Yeah.
Tuna waandishi wazuri wachache.
Okay.
Waandishi wengi sana wanaandika, motive ya kwanza ni kupata hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo they don't think chakula kizuri kwa wasomaji.
Mm.
Kwa hiyo utakuta vitabu vina makosa mengi, vina changamoto nyingi, yani mtu akisoma havivutii, havifanyi nini, yani hivyo.
Nyingi, yeah. Mm.
Kwa hiyo inaondoa morali ya mtu akishika kile kitabu. Kwa hiyo katika hivyo vitu najitahidigi sana mtu akisoma kazi yangu, yani akianza kusoma atamani.
Mm. Mm.
Nina shuhuda nyingi sana, mtu akianza kusoma kitabu changu utasikia ndio kitabu changu cha kwanza cha Kiswahili kusoma, ndio kitabu changu cha kwanza kumaliza, ndio kitabu changu cha nini.
Mm. Mm.
Sasa anambia wewe unaandika tofauti, lakini kwa sababu niliwaza nasema okay, natakiwa nifanye kitu kwa namna ambayo mtu akishika kitabu changu akaanza kusoma kimvutie
Mm. Kimvutie.
Kusoma zaidi.
aendelee kusoma. Kwa hiyo hiyo sio kazi ya wasomaji, hiyo ni kazi yetu sisi waandishi.
Mm.
Uandishi.
Okay.
Kwa hiyo naamini tunapofanya vizuri, tunavyoandaa kuanzia kwenye cover, yani kuanzia kwenye quality, yani kuna vitabu vyetu wa Tanzania unasema Mungu wangu.
Mm.
Kwa kwangu kuanzia ubora, cover, arrangement ya ndani, content ulichokiandika hicho chakula ni inamhamasisha.
Eh, eh.
Kwa mfano nimeandika kitabu cha Kuwa ni Kufanya.
Kwa ni kufanya.
Kuwa ni Kufanya. Kuanzia content nilianza mke wangu ananiambia tuna sample. Waga anatembeaga navyo.
Ah, okay, sawa sawa, tutazionyesha hapa kwa watu wa Mungu na tuambie vinapatikanaje pia.
Yeah.
Mm.
Sasa yeye anatembeaga navyo kwenye begi.
I say, okay.
Kwa mimi nakuaga navyo kwenye gari.
Okay.
Sasa mtu yani kuanzia mwanzo unaweza kufikiria okay, Mtanzania kwenye hiki naandika, namwandikia kuhusu labda marketing au masoko.
Mm. Mm.
Nikimtolea mifano ya Marekani namtesa huyu msomaji yeye.
Sure, sure.
Lakini nikimtolea soko labda Manzese, soko la Tandika, soko la Kariakoo, akaona ile mifano ina mata.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mule ndani utakutana na kina Mangimeli, sijui Mwakipesile, yani mifano ambayo yani
Inamata. Mm. Mm. Yeah. Ndugu zetu hao au mumu.
unaweza ukarelate ukakaa.
Yeah.
Sawa, kuna kina Bill Gates huko duniani sawa, lakini tuna kina Bakhresa hapa, tuna kina Mo.
Yeah. Ndio, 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 ndio.
Hiyo context tuna kina Mangi anaanza duka. Yani kuna mifano vitu vya namna hiyo, namna unavyoandika mtu, hata Biblia anavyoandika anachambua mstari sawa, tunaandika kuhusu Wagalatia, wale walikuwa Galatia.
Mm.
Sasa wa Dar es Salaam leo wananufaikaje, wanaelewaje?
Mm. Ya, wananufaikaje?
Yani context wa Dar es Salaam, wa Sinza, wa Kigoma, hiyo context.
Mm. Yeah.
Kwa maandishi yakiwa hivyo yanavutia kufanya kumvutia mtu kusoma.
Mm.
Ndio maana hata ukiangalia aina ya title zangu, yani hivyo kalamu ya mwandishi inamfanya mtu afikirie labda hiyo hazina ya penzi, yani kuwa ni kufanya, sijui msafiri na mpitaji.
Mm, mm. Kalamu ya mwandishi ya. Eh. Yeah.
Hiyo kuanzia huko namfikirisha mtu. Kwa hiyo kwangu sasa hivi shida haipo sana kwa wasomaji, shida ipo kwa sisi wazalishaji.
Mm. One, okay.
Tukiandaa vizuri kitu na kikabadilisha watu, watu wanaambiana.
Mm. Mm.
Yaani anaweza akisoma mmoja atamwambia sasa kasoma kitabu fulani, kwa hiyo tutazidi kuongeza wasomaji. Lakini ukiandika vibaya, alafu mtu ndo akawa kitabu chake cha kwanza kusoma, unatuharibia na sisi wengine ambao tumeandika tunasema hawako serious.
Mm. Yeah, kweli, kweli. Wanaona wote ni wale wale.
Yeye wote ni wale wale.
Yeah.
Kwa hiyo tatizo langu sasa hivi nimeanza ku advocate kwa waandishi wa Kitanzania kuliko hata kwa wasomaji.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu chakula kikiwa kizuri watu wataambiana tu, mgahawa fulani kuna chapati za maana.
Mm. Wataambiana sure. Yeah.
Yeah.
Yaani mgahawa fulani. Kwa hiyo sasa hivi nimeanza kudili sana na waandishi kuliko hao wasomaji.
Mm. Watu wa Mungu, kwa wale ambao sikuwahi kuwaambia hiki, lakini niliwahi kuiongea ingawa sio kwa sasa, nachukua nafasi rasmi kuizungumza hii. Unajua kitabu changu cha kwanza kabisa, achana Ghala ya Hekima.
Jaja Hekima.
Unazungumzia Ghala ya Hekima? Kabla ya Ghala ya Hekima kuna kitabu kilikuwa kinaitwa Kijana wa Dhahabu.
Ah, iko nakikumbuka.
Ni Mwalimu Makwaya ndiye aliyekipitia.
Nakumbuka.
Alafu tangu pale unajua kile kitabu sikuwahi kukitoa mwalimu. Nakumbuka nilikutumia ile draft na kipindi hicho ndio kilikuwa cha kwanza kuandika, sikuwa na maarifa yote kuhusu uandishi. Alafu ukanipa maelekezo mengi ya kutosha. Nilipoyapitia yale maelekezo na kazi niliyoifanya, nikasema bado sijakomaa.
Bado si kitu.
Bado. Yaani hapa hata nikifanya hichi ambacho mwalimu ananiambia hapa, sitatoa kitu bado. Na katika hiyo hatua yangu ya kuendelea kujikomaza na kukua zaidi, nilikuwa nahakikisha kila ujumbe unaoandika ninausoma.
Wow.
Kila unachokiposti nakisoma. Ndio sasa Mungu akanipa neema tukaandika kile kitabu cha Ghala ya Hekima ambacho miongoni mwa watu waliopitia ni wewe pia mwalimu.
Yeah.
Nilitumia kwenye ile mara ya kwanza tulikiita mwenye akili kuliko wazee, kitu kama hicho nadhani.
Mwenye hekima kuliko.
Tukazungumzia hiyo title hiyo, ukanipa maelekezo na nini, mpaka mwisho wa siku tumekitoa kiwa kinaitwa Ghala ya Hekima. Kwa hiyo anachokizungumza mwalimu, watu wa Mungu, mimi binafsi nimekishuhudia na nimeona ambavyo mchango wake umefanya kazi kwenye taaluma yangu ya uandishi pia. Lakini sasa mwalimu, tukiwa tunamaliza kwenye ile eneo la career yako na pamoja na mama, tuingie kwenye eneo lingine. Naomba mtusaidie wewe na mama sasa. Nitaanzia kwa mama pale. Mama sasa kama audience. Sasa sio kama sehemu ya mwalimu, kama audience, unapovisoma vitabu vya mwalimu kama tu mtu baki, yani kama unayetuwakilisha sisi.
Hiyo haiwezekani, haiwezi kusoma kama mtu baki.
Sasa ndio hivyo, yani inabidi sasa tupime sisi nani kutokea kwake, si ndivyo?
Mimi nakuchana.
Unapovisoma wewe kama mtazamaji kwa niaba yetu, huwa vinakuhudumia kwa ukubwa gani hasa? Tuzungumzie hivi vitabu vya Tujifunze Kwa. Tuzungumzie hiyo issue ya kujifunza, kwa sababu mwalimu, kitu kingine ambacho nimeona ni kama kimekuwa changamoto sana kwenye jamii yetu ni watu kujifunza kwa wengine.
Yeah.
Sasa wewe mama, ukisoma hizo mambo zinakuhudumia kiasi gani? Yaani kuna vitu kweli unaviona kwamba Musa alikuwa anavifanya, Daudi alikuwa anavifanya, na kumbe ulikuwa hujavielewa. Sasa mwalimu alipoandika unaanza kufunguka kuvielewa, au ni story tu mwalimu anatupa hapa?
I say vitabu vinanihudumia kwa ukubwa gani? Kwanza kama ambavyo mwalimu amesema, kuna namna anaandika inanirahisishia ni kuelewa Biblia, au kuna namna najifunza kwamba kumbe hiki kiko hivi. Na kuna wakati mwingine huwa namuulizaga hivi, yani hiki ulichoandika yani utafikiri ndo mara ya kwanza sijawahi kukutana nacho kwenye Biblia. Namna anavyokuwa amefafanua, namna anavyokuwa ameandika, yani anaandika kwa wepesi. Kama anaweza kurejea kwenye ile ni Yoeli, ni Habakuki, anasema ili asomaye apate kusoma kama maji, basi huwa inakuwa hivyo. Yani kuna namna, kuna vitu anaandika au akiwa anavyofundisha kwa maandishi inanirahisisha kuelewa kwa wepesi. Ndio hiyo nasema kama maji, naelewa kwa wepesi.
Okay.
Na kama kuna mahali sijaelewa huwa namuuliza, hivi hapa ulimaanisha hiki, au namuuliza hapa ulimaanisha nini?
Okay.
Yes, kwa hiyo vinanisaidia sana.
Na utusaidie sasa hiyo ya tujifunze kwa ime
Yaani kama atolee mfano kitabu fulani hapa ni
kabisa, yani angalau atupe tu, kwa sababu mama ameonyesha ni msomaji mzuri pia. Kwa hiyo tusaidie ni vitu gani ambavyo labda katika hiyo series ya tujifunze kwa alikisoma kwa mmoja wapo, alafu yes, hiyo itatusaidia kabisa.
Ya, alafu yes, labda ni hiki, alafu nilikuwa naelewa hivi nikaona hii.
Wewe mwalimu bwana.
Mfano kwenye Tujifunze kwa Yusufu mwota ndoto, tupate wapi mtu kama huyu?
Ndio.
Tangu nimekuwa Sunday school, story ya Yusufu tulikuwa tunafundishwa tu, yani namna ambavyo Mungu anampandishaga mtu kutoka chini kumpeleka juu, yani kwamba Yusufu kutoka kwenye familia iliyotoka mara pap amepata nafasi ni ya uwaziri mkuu.
Kwenda juu.
Yani tunaonyeshwa ule ubora, ule uzuri wa Yusufu tu. Hatujawahi kuona matangopoli ya Yusufu, mahali ambapo Yusufu amewahi kuzingua. Sasa ninapokuja kusoma Tujifunze kwa Yusufu, naona zile tabia za utoto alizokuwa anafanya, ikiwa ni kusemelea, ni kwamba mfano kuna namna ambavyo Mungu ametuumba au sisi wanadamu, kuna wakati tunataka kujihesabia haki au kuona uzuri wetu tu, ila kwa wengine tunachagua kuona mabaya tu.
Yeah.
Wow.
Mfano, moja ya kitu ambacho mwalimu ameandika kwenye Tujifunze kwa Yusufu ni ile hali ya Yusufu kwenda kushtaki ndugu zake kwa baba yake wakiwa wanachunga.
Mm.
I
Mm.
Yaani kwamba unaanza kutafakari hivi ni kweli kaka zake hawakuwa wanafanya mema ambayo Yusufu angeenda hata kusema baba,
say.
Mm.
kaka zangu leo wamefanya 1 2 3, yani kuwasemea kwa uzuri, kuwasemea kwa ubora. Yani alikuwa anaenda na hapo ndo bifu linaanzia, ni ile kuwasemea vibaya. Hakuna mtu anapenda kuonekana mbaya na hakuna mtu anapenda kuonekana vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo ile kuwasemea vibaya ndugu zake kwa baba yake ndio ile inapelekea hadi wanakuja wanaanza kusema aka kajamaa kaota ndoto tukafanyie 1 2 3.
I say. Aka kana mdomo sana.
Kwa hiyo ni kama alitengeneza njia.
Kamdomo.
Kuna kitu mwalimu huwa anasema usipende kujitengenezea maadui.
Maadui.
Madu.
Yes, usijitengenezee maadui. Kwa hiyo nikajifunza kwamba okay, pamoja na kwamba Yusufu baadaye Mungu alimuinua, lakini kuna mahali, kuna njia ambazo hazikuwa sahihi alikuwa anapita. Kwa hiyo nikaanza kujikagua.
Yeah.
Kuna wakati maofisini unataka uonekane wewe ni bora kuliko mfanyakazi mwingine, lakini unashindwa ku appreciate, kutambua, kuonyesha, kupongeza pale mahali ambapo mtu anakuwa amefanya vizuri.
Bora.
Okay.
Yes.
Wewe mtu wa Mungu, hiyo side ya Yusufu umewahi kuiona?
Ndio kuijua.
Hebu comment hapo chini, umewahi kuiona hiyo? Mimi sikuwahi kuiona kabisa. Nakiri hapa, sikuwahi kuiona. Tunamuonaga Yusufu ni mtu fulani ambaye ndo alikuwa anaonewa.
Yeah.
Yaani yeye ni mtu tu amenyoka, ila ndugu zake hawampendi, wanamuonea na kila kitu. Kumbe kuna vijitabia fulani vilitakiwa avishughulikie mapema.
Yeah.
Mwalimu, umuhimu wa kujifunza kwa wengine ni upi?
Nilisema mimi napenda kuthink, I love philosophy. Sasa moja kitu ninachokiaminigi ni kwamba sitojua kila kitu. Yaani sitoanza kujifunza from scratch kila kitu.
Okay.
Kuna kitu wewe unakifanya kwa ubora. Sina sababu ya kuenda kuanza kuhangaika huko wakati kuna mtu amefanya kwa ubora.
Ah.
Mm.
Yaani ni heri nije tu kwako. Kama sitojifunza kwako, nikulipe unifanyie. Kwa hicho ni moja ya falsafa. Sasa wanasemaga ujifunze kwa makosa. Unajifunza kwa makosa. Ila uzuri hajasema ujifunze kwa makosa ya nani. Kwa not necessary nijifunze kwa makosa yangu. Kwa naweza nikajifunza kwa makosa yako ili mimi nisifanye.
Okay. Usifanye hayo makosa.
Yaani nisisubirie nifanye makosa yangu ndo nijifunze kutokana na makosa. Naweza nikajifunza hivyo kwa waliotutangulia. Sasa hii project ya tujifunze kwa niliiweka very intentional kwa sababu Suleiman anaandika hamna kipya.
Yeah.
Mm.
Yaani hamna kipya, vilikuwepo na vitakuwepo, vinajirudia. Ni dunia ni duara tu hadi kwenye mambo yani. Kuna kipindi wakati nasoma wadada shuleni walikuwa wakivaa na wanapenda kuvaa sketi fupi.
Mm.
Yaani mimi niko kwa walimu wanapiga fimbo hiyo nini.
Yeah.
Alafu ikafika wakati yani mabinti wa shuleni wanavaa masketi marefu.
Marefu, ikaga ni style hiyo.
Yaani kabisa, yani ni marefu mpaka chini kabisa hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo umeona hicho kitu kinaenda kwamba hamna jipya, yani kwamba unasema yani huo mduara.
Yeah.
Sasa kwenye kujifunza, tujifunze kwa kwangu ni rahisi sema wao alikosea hapa, mimi nisikosee.
Okay.
Alipatia hapa, alipatia hivi, mimi naweza nikapatia zaidi, nikatengeneza hivyo. Kwa hiyo na hiyo project yangu tujifunze kwa, nilikuwa naonesha madhaifu, ndo kama hivyo anavyosema Yusufu. Naonesha nguvu, naonesha matokeo, alafu sisi tunajifunza nini unaweza ukapata kutoka kwa hivyo
Okay. Nini?
Mm.
yani. Ndio maana kwa mfano hiyo kwenye kitabu cha tujifunze kwa Yusufu nimeandika, kuna sura nimeandika Yusufu maarufu, ambaye Yusufu maarufu kanisani Yusufu ameota ndoto na Yusufu alomkimbia mke wa Potifa.
Huyo ndio maarufu huyo.
Maarufu.
Kila tukimzungumzia
Mm.
Lazima tunabaki hapo tu.
tunazungumzia hiyo habari.
Yeah.
Tunaishia hapo.
Alafu kuna Yusufu ambaye sio maarufu, ambaye mimi ndio ilikuwa lengo langu hasa tujifunze kwa Yusufu. Huyu ambaye sio maarufu anapatikana Mwanzo 41 mpaka 45 hiyo sura hapo.
Mm.
Hapo tunamuona Yusufu ambaye ni mfanyabiashara, hafundishwagi kanisani huyo.
Okay.
Mm.
Yusufu mchumi na mtu wa mipango mikakati, strategic, anapopanga.
Yeah.
Huyo hafundishwi kanisani.
Se.
Yusufu mwanadiplomasia, anafanya
I say.
Sure.
diplomatic, nchi zinakuja, Farao anambia oh, muone Yusufu.
Anakaa yani. Sasa sisi tunaishia kumfundisha Yusufu muota ndoto, ambacho sio kitu cha ajabu. Yani mimi kuota ndoto na kutafsiri ndoto sio kitu cha
Yeah.
Sio cha ajabu ya.
ajabu. Na kwenye Biblia wako wengi walioota hivyo yani. Kumkimbia mke wa mtu wala sio kitu cha ajabu kivile yani, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watu wanakimbia wake za watu.
Yeah.
Yani hata kwenye Biblia walikuwepo, lakini kwa nini Yusufu aliandikwa? Alikuwa na kitu special zaidi ya hivyo.
Yeah.
Okay.
Ndio maana hata Farao wakati anamtambua Yusufu alipopelekewa taarifa yake, anasema ndo anatumia hayo maneno, tupate wapi mtu kama huyu? Biblia inasema Farao akawaambia watumwa wake wote, tupate wapi mtu kama
Yeah.
Huyu.
huyu? Cha kwanza, sifa za Farao anazosema, mwenye roho wa Mungu ndani yake. Sio anayeota ndoto, sio anakimbia, yani
Se. Ile haikuwa
Sio
it's
kipaumbele kumbe.
kipaumbele.
not, yani kitu kidogo sana, yani sio kutafsiri ndoto kwa nini.
Yeah.
Ila yeye alichokiona kina distinguish Yusufu na wengine, roho wa Mungu ndani yake.
Roho wa Mungu. Wow.
Anakaa ndani yake. Yeah.
Alafu mule ndani anaendelea anasema akili na hekima.
I say. Mhm.
Umeona hivyo vitu ambavyo hatufundishwi makanisani kuhusu akili hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwa mfano nikizungumzia akili, sijui kwa nini mfano huo unakuja.
Mm.
Yani kanisani matumizi ya akili ni madogo sana. Yani tunatakiwa tuongeze matumizi ya akili. Yani sisi kama tuna ugomvi na akili.
Yeah.
Yani ndio maana sentence kama unataka mambo ya huduma yaende, weka akili pembeni.
Mm.
Yani kama tuna bifu tuna bifu fulani hivi na akili.
Ah, Mungu wangu.
Yaani mambo ya imani na akili hayaendani kabisa.
Haviendani.
Yaani tunasema haviendani. Lakini ninachoshangaa, Yesu anaulizwa amri kuu ni ipi?
Mhm.
Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa
Yeah. Mhm.
Na kwa akili.
akili zako zote
Yeah.
Mm.
Na kwa zote.
na kwa nguvu zako zote.
Mm.
Hiyo akili aliyoiweka Yesu haikuwepo kwenye original.
Eh. Ile ya Musa kule.
Original ya Musa ni Kumbukumbu la Torati.
Mm, mm.
Kumbukumbu la Torati ilikuwa na vitu vitatu tu.
Mhm.
Na kwa maandiko ya Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Aha.
Zako zote.
Okay.
Yesu ana adi akili ambayo sisi leo tunagombana nayo. Yaani imagine Yesu anaongezea akili kwenye huo mstari wa nukuu, na anaiongezea akili katikati ya nguvu na roho hapo.
Kwenye huo mstari hapo. Mm, mm.
Angeweza kuiongea ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu akili ndio inatakiwa iongoze nguvu.
Mm. Okay.
Sasa sisi leo tuna manguvu mengi ambayo hayana akili, ataishia kutuumiza. Sasa akili ndo Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu?
I say.
Ila moja ya sifa, mwenye roho wa Mungu, ndo tumpende kwa roho yetu ile ile, kwa akili.
Mwenye roho. Mhm. Sawa. Okay.
Sasa unaona akili. Kwa hiyo Yusufu he was smart, alikuwa na akili. Ila sisi makanisani matumizi ya akili. Naambiaga watu mfano unaopenda kutoa nikizungumzia akili.
Mm, mm.
Ni rahisi kanisani tukanunua vyombo vya milioni 200 vya muziki, ila tukashindwa kumsomesha fundi mitambo kwa ada ya milioni 3.
Mm, mm. I say.
Alafu vikianza kuungua shetani kajiinua.
Vikianza kuungua hapo.
Lakini kumbe just
Tunaanza kumsingizia baba wa watu.
inahitaji akili smart wa kuendesha hivyo vitu.
Akili.
Kama una uwezo wa kununua vya milioni, yani umeona hivyo vitu eh? Kwa
Yeah. Yaani mwalimu, ni kama uwekezaji kwenye akili inaonekana kama ni kupoteza muda hivi.
exactly. Yani ni kama kupoteza. Kwa hiyo sasa hata hivyo kujifunze kwa it is akili inatumika pale kumfanya mtu aone.
Mm.
Ndio na kuonesha hivyo vitu Yusufu mmoja akiwa na Danieli, mfalme anasema nimesikia habari zako ya kwamba roho ya miungu, ni kama alivyoambiwa Yusufu.
Mm. Mm. Mhm. Kama kule wa Yusufu.
Danieli sura ya 5 mstari wa 14 anasema ya kwamba nuru na ufahamu na akili bora vimeonekana ndani yako.
Eh. Aha. Aha. Mhm.
Ndani yako.
Huyu Danieli alifanya makubwa Babeli.
Mm.
Yusufu alifanya makubwa hivyo, lakini sisi tunakomana Yusufu wetu mmoja, ndoto.
Wa ndoto.
Ndoto kukimbia mke wa Potifa.
Na hizo ndoto Yusufu, hizo ndoto Yusufu anahusika kwenye ndoto 6.
Eh. Mm.
2 alizoota yeye na maana alikuwa anaijua.
Mhm. Mhm.
2 walizoota wafungwa.
Mm.
Mmoja aliota mnyweshaji, mmoja yesha.
Mm, mm, mm.
2 alizoota Farao. Ndoto 6 tu hizo alizohusika nazo Yusufu na kwenye utafsiri.
Mm.
Ila hatuoni Farao akiziongelea ndoto. Anasema huyu mtoto ni smart. Kutafsiri ndoto ni kitu kidogo sana. Mpe waziri mkuu. Hakupewa kwa sababu anajua kutafsiri ndoto. Ndio tunapochanganyaga hapa madesa.
Yeah.
Kutafsiri ndoto ilikuwa ni njia ya kumfikisha tu kwenye matumizi ya akili, roho aliyokuwa nao, skills alizojifunza kwa Potifa, skills alizojifunza gerezani, za kupanga mipango, za kuendeleza miradi, za nini hivyo.
I say. Wow. Eh, eh, eh. Mm. Mm, mm.
Kwa ndoto ilikuwa ni by the way tu, ni njia ya kupitisha ambayo kwangu leo inawezekana isiwe kutafsiri ndoto, inawezekana ikawa ni kuimba, ikawa ni njia ya kunifikisha kule juu, inawezekana ikawa ni ubiri.
Mm. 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 Mm.
Sasa Kwa hiyo Yusufu unaona anapomtengeneza hivyo kwamba tunajifunza kwa Yusufu. Tusiishie tu kumuona ni mtafsiri ndoto, ila tumuone pia Yusufu hard worker. Unajua Yusufu alikuwa ni mmoja ya kitu, alikuwa jamaa alikuwa na bidii.
Mm.
Ukisoma namna ile miaka 7 anakuambia walitengeneza gara zikajaa zile gara zilizofanya.
Se.
Hiyo ni ishara ya hard working person.
Aha.
Tujifunze sasa kwa Yusufu kufanya kazi kwa bidii. Yusufu alipopewa cheo hiyo 41 pale, alipopewa cheo, Biblia inasema akasurvey Misri yote kabla hajaanza kutimiza huo.
I say. Ah.
Akasurvey wote.
Miss you.
Mm.
Kwa nini tusijifunze sasa kwa hiyo ni okay, kabla sijafanya jambo atakuwa nifanye survey, nifanye hivyo. Kwa hicho ni kitu kimoja kwenye kutujifunze kwa. Kwa unaona hivyo vitu.
Ah.
Kwa ukienda kwa Mariamu, nimeandika tujifunze kwa Mariamu, mama yake Yesu.
Mamake Yesu ya.
Ya subtitle nimeweka kitu ambacho anajulikana. Ndio maana kwa Yusufu muota ndoto, ndio anajulikana kwa muota ndoto.
Sawa, ndio hiyo anajulikana na hiyo.
Mariam ni mama wa Yesu.
Mm.
Lakini tutaishia kumuimba Mariam Christmas. Mary's baby born child sijui aliwe. Baada ya hapo kuisha habari.
Kwisha habari yake.
Je, Mariamu hakuna vitu vya msingi ambavyo tunaenda kujifunza? Ndio pale chini nikaandika kutunza na kuhifadhi yale yote Mungu anatuambia.
Wow.
Sasa Mariamu, moja ya kitu unaweza ukajifunza, yani mbali na kwamba amemzaa Yesu, amefanya nini, amejitunza, amekuwa ni bikira, ni nini, it is fine. Ila kuna vitu ambavyo Mariamu anavyo watu tujifunze. Moja wapo ni hiyo kuhifadhi. Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu, wa Korinto.
Serious. Yeah, sure, kabisa.
Sasa Mariamu anatokewa na malaika, anamwambia utazaa, sio mtoto tu wa kawaida, mkombozi wa ulimwengu.
I say.
Ilimchukua miezi 3 Mariamu kuiongea hiyo habari kwa mtu wa pili.
I say.
Ilimchukua miezi kuitokea hivyo.
Miezi mitatu.
Kuoga na wataniaga watu hivi, Mungu akakutokea leo kwamba ese Gripa 2030 utakuwa rais wa Tanzania. Itakuchukua muda gani kabla hujamwambia wa pili?
Nakufa muda huu.
Yaani hapo, yani kama hujaamka unamwamsha baby baby first lady.
Oya, jiandae, tumetoboa.
Sasa watu wengi tumepoteza au tumejitengenezea hapo maadui katika kwa sababu ya kuropoka haraka.
I say.
Mm.
Mariamu hakumwambia hata Yusufu mpenzi wake.
Yeah.
Sisemi usiwashirikishe wapenzi wenu, usifanye nini, lakini kitu amekwambia mkaba hujamwambia inakuchukua muda gani
Basi mpenzi.
Inakuchukua muda gani?
hapo?
Yeah.
Hasa pata picha huyu wewe, yani umeambiwa tu kuwa rais hivyo, yani unaweza kaamka usiku huo status president in making. Ila Mariamu ana nyamaza kwa sababu imagine Yusufu asingemuelewa.
Hatari sana. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sasa sisi kwa sababu ametuambia Mungu tunaamini watu watatuelewa. Yaani kwa sababu kwa kuambia Mungu haina maana watu watakuelewa kirahisi.
Watakuelewa, yeah.
Sasa watu wengi yani ni Mungu kasema, ndio maana tunamaliziaga naye sema Bwana kasema. Bwana kusema haitumaanishi sisi tuelewe haraka au tuamini haraka. Yaani wewe ni Bwana wako.
Kweli.
Kwa ilimchukua Mariamu miaka 30 kuja kuongea kuhusu Yesu.
See.
Yes, miaka 30. Huku kwengine kote kwenye kitabu nilikuwa naandika, wanakuja mamajusi. Wakifika pale wanafikiri wao wana bonge moja la habari kwa Mariamu. Biblia inasema wakamwambia kuhusu huyo mtoto. Mariamu anasema akayahifadhi moyoni mwake. Wala hawaambii. Yaani mnachokisema mnathibitisha, hata mimi malaika alinitokea, yani kwa mashahidi wawili watatu neno lithibitike.
I see.
Akae. Wanakuja wachungaji wa makondeni. Wakija kwa Mariamu wanafikiri wale wana habari jipya kuhusu huyo mtoto kama. Wanaongea, Biblia inasema Mariamu akayahifadhi moyoni mwake.
Moyoni.
Hakuongea kuhusu. Siji mamajusi. Anakuja anaenda kwa Simeoni.
Ndio.
Simeoni anaongea pale, Mariamu akayahifadhi moyoni mwake. Mariamu anakuja kuongea kuhusu Yesu kwa maneno yake in a very good way kwenye harusi ya Kana. Miaka 30.
Yeah.
Na inapotokea pale maneno yake anawaambia atakachowaambia fanyeni.
Fine.
Fanyeni.
Lolote atakalowaambia fanyeni.
Fanyeni.
Yesu akaja pale, leo mama tuna nini nini nini, ambia nyinyi, yani achaneni nayo. Ndio Mariamu anakuja kuongea. Sisi leo kwa sababu Mungu amekwambia nitakufanya kuwa mtumishi mkubwa, ushaingia YouTube live, ushaingia Instagram live.
Okay.
Yaani unasikia, unajua yani Mungu sisi wengine subirini muone.
Kwa hiyo inawezekana rafiki yangu samahani, inawezekana kuna vitu Mungu Ameshakwambia au
Na mama hajui.
Alafu akwambii.
alafu hujaniambia.
Inawezekana, yes. Sasa ukitaka nikudokeze, kuna njia nyingine nzuri ya kukudokeza ya wewe kuwa karibu na Mungu.
Okay. Kwa Mungu atamwambia pia na yeye.
Yusufu aliamua kumwacha kwa siri.
Mm.
Sawa, sawa.
Na Biblia inasema Yusufu kwa vile alivyokuwa mtu wa haki.
Mm.
Alipozima, nafikiri ni Mariamu alihangaika na Yusufu.
Ah ah.
Malaika akaja mwenye, oe acha ujinga, usimwache.
Yeah.
Ah, okay.
Mm.
Kwa ili mimi nijue yale ya sirini ambayo Mungu anamwambia mke wangu, mimi nikae na Mungu.
Kuwa naye vizuri.
Yeah.
Ataniambia bana pale kuna 1 2 3 pale.
Mm.
Si ndio hivyo mwalimu?
Exactly. Vipi wewe?
Ise.
Tunatakutolea mfano mwingine.
Ah.
Manoa baba yake Samsoni.
Manoa babake Samson, yes.
Watu waga wamuongelei, one of my very figure kwa malezi ya watoto ni Manoa.
Mm.
Kwangu ni moja ya mtu anamwadmire sana.
Mm.
Malaika anamtokea mke wake.
Mke wake, yes.
Alipomtokea mke wake anakuja anatoa habari kwa mke wake. Manoa hakukataa wala hivyo. Anamwambia huyo mtu aje tena.
Mm.
Na akija tena uniambie nani.
Ah.
Hakuwa na papara, hakuwa na nini. Hivyo umeona hivyo vitu kwamba reficha.
Yeah. Mm.
Acha hivyo, Elisha na yule mwanamke wakati anakuja Elisha anasema ana jambo, kwa nini Mungu umenificha?
Mm.
Yaani Mungu utakuwa uniambie, yaani sio yeye ndo aniambie.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo relationship na Mungu, kwa kuna vitu inawezekana vingine, yaani unatakiwa ujue Mungu ataniambia mimi, ananiambia tu.
Kweli. Mm.
Yeye kashajua. Kwa sio kila kitu ni cha kukiexpose mapema, kwa sababu kinaweza kikamharibu mtu.
Mm. Yeah. Yeah.
Au ndio hicho ndio tunarudi kwa Yusufu.
Mm.
Yusufu hakuwa na sababu ya kuzisema zile ndoto kwa ndugu zake.
Mm.
Na angekuwa nayo sababu alitakiwa aiseme vizuri.
Mm.
39:2 au 37 mwanzo pale anapoanza Yusufu, 37 nafikiri 2.
Mm. Mm. Mm.
Anasema ndugu 8, anasema ndugu zake wakamchukia kwa sababu ya ndoto zake. That's number 1. Namba 2, na kwa maneno yake.
Ah.
Mm. Premature exposure.
Hey.
Premature exposure can kill.
Yeah, kweli kabisa.
Umeona
Mm.
Yeah, maneno yake.
maneno yake. Kwa hiyo kwa nini nasema maneno yake? Namna alivyokuwa anaongea. Ndio maana alivyomwambia Yakobo, akaambia utanisujudia.
Mm.
Yakobo Biblia inasema akamkemea. Kulikuwa kuna haja gani ya kumwambia mzee utanisujudia?
Wewe utanisujudia mzee.
Mm.
Ah.
Kwa nini tu aseme mzee, Mungu ameniambia kwamba nitakuja kuwa mtu mkubwa?
Mm, ilikuwa inatoshea hapo, yeah.
Very enough.
Ilikuwa inatoshea hapo.
Kwa nini kwa kuna vitu Mungu amekwambia yani kwamba utakuja kuwa great. Kwa nini uhangaike na sisi?
Mm.
Wewe endelea, tutauona huo ukuu. Sasa kizazi chetu sisi kinalopoka, kinaongea.
Mm. I say.
Kwa ndio maana nikasema no, inabidi tuandike kuhusu Mariamu, tujifunze kwa Mariamu.
Mm.
Huyu mama alihifadhi. Mariamu anatokewa na wale mamajusi. Mamajusi ni kings.
Mm.
Wale ni wafalme, kwa walikuwa wanatembea na konvo.
Mm.
Ndio maana walipokelewa na mfalme.
Mm.
Hawakupokelewa na mfalme. Sasa watu kifundishaga mamajusi tunafundishaga kama watu fulani duni duni hivi. Mtu duni hawezi akafikia ikulu.
Yeah, sure.
Yeah.
Sure.
Wale wamepokelewa na mfalme, wana discuss.
Mm. Mm.
Wanafika kwa Yesu, Mariamu hakuomba hata shilingi.
Kwa wale watu wakuu.
Hakuelezea hata matatizo yake. Yaani unajua tumepata wakati mgumu kweli yani.
Unaona hata tulipojifungulia.
Sio kwenye ng'ombe.
Tulipojifungulia nini? Kahifadhi na amemzaa mkombozi wa dunia.
I say.
Kwa umeona kujifunza kwa.
Funza kwa
Kwa sasa yes.
Angeweza hata kudauti hivi, anakuja mkombozi wa dunia afu Mungu auandai mazingira.
Auandai Kwa hiyo unaona tujifunze kwa. Kuna vitu tunajifunza kwa hilo swala la kujifunza. The same ukienda kujifunza kwa Daudi.
Ah.
Kwa mfano Daudi nimemwandika zaidi, very volume.
Eh, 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 eh.
Jifunze kwa Daudi. Watu wengi tunamukimuona Daudi. Daudi ni historia yake ina mambo mengi sana ya kujifunza.
Mm.
Na mojawapo ambalo dogo tu labda kwa sababu ya muda na nini, kuna utofauti kati ya Suleiman na Daudi kwenye kuongoza.
Mm. Okay. Mm.
Wakati Suleiman anapata nafasi ya kumuomba Mungu, ametoa sadaka pale Gibea pale juu, afu Mungu akamwambia omba lolote.
Mm. Mm, mm, mm. Lolote ya.
Tunafundishaga sana hiyo kitu, omba lolote.
Ndio, ndio. Lolote.
Suleiman akaomba.
Aha.
Akaomba akamwambia Mungu, naomba unipe hekima.
Mm.
Sasa mwenye akili huwa hangaiki na unachoomba.
Mm.
Mwenye akili huwa anaangalia kwa nini unaomba.
Mm.
You see?
Yeah.
Kwa Suleiman anaomba hekima. Kwa nini aliomba hekima?
Mm.
Anasema pale, ili niweze kuwahukumu watu wengi kama mchanga hawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Kwa hiyo Suleiman aliomba hekima kwa ajili ya watu.
Kwa ajili ya watu. Okay.
Tuko hapo?
Tuko pamoja.
Na Mungu akampa hiyo.
Mm.
Daudi na yeye alipata nafasi ya kumuomba Mungu.
Mm.
Ila angalia maombi ya Daudi. Anaomba kwenye Zaburi, nafikiri ni ya 19 kama sijakosea, mstari wa 14.
Mm. Mm. Mm.
Anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Mungu, sio watu.
Mm. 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 Sio watu. Okay.
Kwa anaamini huyu ameomba kwa ajili ya watu,
Mm.
huyu anaomba kwa ajili ya Mungu. Anasema maneno yakipata kibali mbele zako ni hekima kwa wanadamu.
Mm.
Mawazo yangu yakipata kibali mbele zako, yani kwa wanadamu huku ni rahisi.
Yanapita.
Kwa hiyo umeona Daudi alivyokuwa Mungu kwanza, afu wengine hao wote wawili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Daudi ataendelea kuwa great.
Okay.
Yaani huwezi kumzungumzia Daudi kwa Waisraeli na ukamfananisha na Suleiman, watakupiga mawe.
Mm.
Huyu anaitwa kina Petro wanamdefine kama nabii.
Nabii, yeah.
Baba yetu Daudi.
Baba yetu Daudi. Yeah.
Yaani na Mungu bora hao, Mungu anamtambua kama mfalme.
Ndio.
Kwenye Mathayo sura ya kwanza ile, wengine wote wameitwa majina yao bila title.
Kabisa.
Daudi peke yake ndo Mathayo anaandika sema mfalme Daudi akamzaa Suleiman.
Mfalme. Mm.
So akamzaa mfalme Suleiman.
Mm. Ah ah.
Mfalme Daudi akamzaa Suleiman.
Suleiman, yeah.
Ni Daudi peke yake ambaye Mungu anakubali kushare jina la mtoto wake.
Se.
Yesu anaitwa Yesu mwana wa Mungu au Yesu mwana wa Daudi.
Mm. Mwana wa Daudi.
Daudi.
Yeah.
Full stop. Sijui Bartimayo alipata wapi hayo maono. Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Mwana wa Daudi. Yeah. Yeah.
Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Daudi he was a great.
Sure.
Alikuwa mtu mkuu. Ndio maana akasema kwake tujifunze kwa mfalme Daudi. Anatambulika kama mfalme.
Mm.
Tunajifunza nini?
Cool.
Ukuu na tabia za wakuu.
Okay.
Na moja ya tabia ya wakuu ni kusamehe.
Mm.
Kama huwezi kusamehe, wewe sio mtu mkuu. Kama kuna watu walikuwa na sababu 10,000 za kumuua mfalme Sauli, alikuwa ni Daudi.
Mm.
Ila mpaka alipopata nafasi, msimguse masiwa Bwana.
Mm.
Nimeandika kuhusu kujifunze kwa Samueli. Samueli anaitwa na Mungu, pamoja amekulia kanisani.
Mm.
Ameitwa na Mungu mara tatu, hajui kama ni sauti ya Mungu.
Yeah.
Aliyemfundisha kuitikia wito ni Eli, ambaye remember ameshaboronga.
Mm. Ni heli. Mm. Yeah. Yeah.
Mpaka Samueli anaitwa na Mungu, Eli kashaboronga. Sura ya pili kule unaona Mungu anasema
Mm.
Yeah.
kwako hakutokuwa na mzee ana nini, yani kashaboronga.
Yeah. Mm.
Sura ya tatu ndo tunaanza Samueli anaitwa pale, anasema neno la Mungu lilikuwa adimu kipindi hicho.
Ndio.
Sasa najitahidi kumwangalia huyu Samueli na kizazi chetu sisi, kizazi chetu cha ujuaji, kizazi chetu sisi ambacho tunajua kila kitu, wazee wameboronga.
Mm. Mm. Kila kitu.
Yaani ukienda kwenye mitandao humo, yani vijana tunawapopoa hawa wazee, tunawafanya hivi, lakini kuna mtu anaitwa Samueli alikuwa na wazee kama ambao sisi inawezekana kweli wameboronga, lakini hawa wazee kuna vitu wametufundisha we don't appreciate.
Mm. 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 Ise.
Sasa Eli anaitwa mara ya kwanza, amini Samueli anaitwa mara ya kwanza na Eli.
Mhm. Mm.
Anaenda, ambia mzee umeniita.
Mm.
Ambia hapana mwanangu, kalale. Anarudi, anasikia sauti, anaamka. Hivi unaelewa kuamka maana yake ni kutoka chumba kimoja kwenda kwingine.
Mm. Kwenda kingine.
Anaenda kwa mzee, mzee umeniita. Mzee anamwambia sijakuita, kalale. Hiyo tu, hiyo mara mbili tu inatosha tu Samueli kuwaza mzee anazeeka vibaya.
Mm. Yeah, sure.
Hiyo tu ingetosha.
Eh.
Lakini anaitwa mara ya tatu. Mimi ningekuwa Samueli nisingeenda. Yaani nawaza kizazi chetu hiki yani.
Mm, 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 mm.
Ila Samueli anaamka.
Mhm.
Hiyo ndiyo maana ya kitu kinaitwa utii.
Utii.
Yeah.
Utii ni kufanya jambo sio kwa sababu una inconvenient ya kufanya.
Mm.
Utii ni kufanya jambo hauna convenient.
Yeah. Yeah.
Ndio maana Samueli anaposema kutii ni bora sana, kule anapokuja kumwambia Sauli, anajua alipita huko.
Mm. Anakuja kwa Sauli kule mbele. Mm.
Alipita huko. Anaitwa mara ya tatu. Eli anasema udogo anaitwa na Mungu.
Ise.
Kanaambia sasa huyo ni Mungu. Na Mungu akikuita watu tunaitikia hivi, anampa shule.
Ise.
Kwa anavyorudi ndo Mungu anamuita mara ya nne. Ndo Samueli anaitika.
Anaitika.
Kumbuka Eli anaboronga.
Kaboronga kabisa, katoka kwenye mchezo yani.
Sasa ndio kizazi chetu sisi tunavyowapopoa. Hawa wazee tunawapopoa, wanajua mambo mengi sana. Ukishampopoa kuna kitu ambacho angeweza kukwambia cha kukusaidia, hawezi, atakufa nacho.
Anakificha.
Atakufa nacho. Kwa hiyo sisi tulichokikosa kizazi chetu, moja ya kitu tunataka tujifunze kwa Samueli ni star.
Sawa, okay.
Hatuna star. Hatuna star. Kwa hiyo Eli anapomwambia hiyo Samueli, akajua kabisa Mungu kaongea na huyu dogo. Sasa bahati mbaya Mungu akampa folder zima atakachomfanya Eli. Kwa Samueli ana folder zima la Eli atakavyoamshwa, ambapo kwake hakutokuwa na mzee, watoto wake lote analo.
I see.
Lakini Samueli ametoka kuongea na Mungu kama Mariamu, akayahifadhi moyoni mwake, hakumwambia yoyote. Siku ya kwanza, ya pili, sisi zilipita siku ngapi? Eli akamwita, kijana, niambie kile Mungu ambacho amekwambia. Samueli kagoma. Kwa nini anakuja anagoma? Kwa sababu yale maneno anajua yatamuumiza.
Kwa ile heshima bado ipo na mstai.
Anamstahi. Mpaka Eli alivyoforce, yani kilichomfanya Samueli ongea, Eli aliongea maneno haya, usiponiambia yaliyonitokea mimi nakwambia yatakutokea naye. Ndio dogo kwa uoga akaanza kumwambia.
I see.
Sasa sisi umepewa folder la mtu, umepewa folder kuhusu mimi. Kabla hata hujanifikia mimi ushaenda live. This is our generation yani.
Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu.
Mungu akakupa folder la mchungaji wako, namna alivyoboronga, alivyofanya nini hivyo. Asubuhi tu huko nyumbani kwa, hatuna staha, tunapopoa tu.
Mapema sana.
Kwa tunashindwa kutengeneza hata ambacho hatujui. Tukifika kwenye uzee, Mungu akatupa umri tukafika kwenye uzee. Amini amini nakwambia, watoto wetu wengi wataona makosa ambayo na sisi tumeyafanya.
Yeah.
Yaani we are human.
I say.
We are human. Kwa hiyo tunasema tujifunze kwa Samueli muonaji. Ndio pale nikaandika tunajifunza nini? Uongozi na tabia za utumishi.
Tabia.
Servanthood. Namna anavyoenda kuongea na mfalme Samueli ni tofauti na sio kwa sababu umepewa tu mfalme unaropoka tu. Namna ya kufanya. Kwa hiyo swali la tujifunze kwa ni project yani. Ndio maana nataka niipige ya pili sasa hivi. Nataka niandike tujifunze kwa Musa aliyegawa bahari ya Shamu.
Okay. Okay.
Nataka tujifunze, niandike tujifunze kwa Nebukadneza.
Ndio, ndio. Watu ambao watu wazungumziagi sana. Sababu Nebukadneza na mabaya tu.
Lakini mmoja ya mtu namuhusudu sana kwenye Biblia ni Nebukadneza.
I say? Kwa kumbe tunaweza tukajifunza hata kwa watu wanaoonekana kuwa wabaya.
In fact kujifunza, nawaambiaga watu mimi wanajifunza hadi kwa shetani. Nitasema, unajifunza hadi kwa shetani? Kwa yani kujifunza is not a big deal.
Yeah.
Ila unajifunza nini? Ndio hapo narudi.
Najifunza nini?
Mwenye akili anaweza kujifunza nini? Kwa
Madam, unataka kuongezea vitu?
Yes, amenirejesha kwenye fasihi.
Ndio.
Kwenye fasihi huwa tunakuwa na wahusika ile kufaa au kutokufaa. Na mwisho wa siku au kwenye kazi ya fasihi, kwenye vile vipengele vya maudhui tunapohakiki kazi za fasihi, simulizi au uandishi, huwa kuna kipengele kinaitwa ujumbe.
Ndio, ndio. Ndio. Okay.
Tunafafanua ujumbe ni kama mafunzo na maadili yanayopatikana ndani ya kazi ya fasihi. Sasa kwenye ujumbe kama mafunzo na maadili, anaweza akawa muhusika anafanya uovu, lakini wewe kutoka kwenye uovu ukajifunza kitu chema.
Okay. Kitu chema.
Yes.
Okay, okay, okay.
Kwa hiyo issue sio kujifunza kwa shetani. Unajifunza nini? Tunapenda kutoa mfano.
Unajifunza nini?
Kwa mfano moja kitu unajifunza kwa shetani. Shetani hajawahi kukata tamaa. Sasa kunakata tamaa, wewe unakata tamaa. Shetani hajawahi kukata tamaa.
Kukata tamaa.
Yesu amefunga 40. Yaani kiwazaga hivyo kafunga 40. Ile 40 shetani huyu hapa.
Huyo hapo. Hii.
Yaani sisi tunakata tamaa haraka sana, lakini you can imagine Yesu kafunga siku 40. Hivi unajua nguvu za kufunga siku 40?
Kwa kweli.
Ila bado shetani akati. Kwa hiyo uwe askofu, shetani atakuja. Uwe shemasi, shetani atakuja. Hakati tamaa.
Hakati tamaa, hakati tamaa.
Sisi leo tunakata tamaa kirahisi sana. Ila shetani umemaliza tatu kavu. Yaani umetoka kugonga tatu kavu.
Huyo hapo. Wa moto.
Ila umemaliza wa moto, shetani huyu hapa.
Yaani tatu kavu umemaliza, yani hivyo yani.
I say.
Shetani huyu hapa. Kwa hiyo kitu ambacho niliwahi kujifunza kwa shetani ni kutokutakata tamaa. Hakati mwamba, hakati tamaa. Umemshinda kwenye hili, anakusubiria pale mbele.
Anakusubiria pale.
Sisi leo tunakata tamaa kirahisi sana. Alafu kuna mwamba anaitwa shetani hakati tamaa.
Yeah. Mwalimu, huyo umenikumbusha, nilikuwa siku nyingine nasoma nadhani kitabu cha Luka, sijui kwenye ile series ya majaribu ya Yesu, Luka sura ya 4. Katika ile jaribu la mwisho maandiko yanazungumza Ibilisi akamwacha kwa muda. Ni kwa kitambo tu, sio kwamba ndio alikuwa
Kwa muda.
Mwili wake.
Exactly, imeandika hivyo hivyo, akamwacha kwa muda. Ila sisi leo tunakata tamaa kirahisi. Yaani umeanza project yako, hujafika nayo hata mbali kwa sababu haijamachua, fanya Mungu atakuwa hajanipangia hili.
Achana nayo.
Ushakata tamaa, umeacha. Yaani kimetokea haiwezekaniki hivi.
Say.
Lakini kiuhalisia shetani mwanangu hakati tamaa. Kwa hiyo moja kitu waga nikisema nikiwazaga kukata tamaa, nakumbuka shetani ananisubiria tu hapa.
I say. Kuna mahali.
Hakati tamaa. Alafu sasa Biblia inasema hivi, iweni na wajanja kama nyoka na wapole kama ua.
Nyoka. Yeah. Kama ua, yes.
Nyoka ni representative ya shetani. Ua ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujifunza sio kitu kibaya.
Yeah.
Unajifunza nini ndio kitu cha msingi sana.
Nini?
Unajifunza nini?
Nini?
Ndio kama ile swali, kusoma watu wanasoma, ila unasoma nini?
Wanasoma nini? Yeah.
Kuangalia watu wanaangalia, ila unaangalia nini?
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 Yaani hicho ndio kitu cha msingi kabla ya vingine hivyo yani. Kwa kukata tamaa, kujifunza hivyo. Kwa hizo project nzima naweza kujifunza. Kwa mfano kama Nebukadneza, wakati naanza kuwaza kumwandika tujifunze kwa Nebukadneza. Moja ya kitu Nebukadneza anatufundisha kabla hata sijatoa hicho kitabu, Nebukadneza ile kuwaza kwenye uongozi wangu nahitaji vijana.
Yeah.
Hicho kitendo cha kuwaza hivyo, unajua ukisoma ile Danieli sura ya kwanza kuna mfalme anatajwa anaitwa Yehoyakini.
Yeah, yeah. Ndio, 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 ndio.
Yule jamaa alikuwa anaongoza ule ufalme, ana mtu kama Danieli, ana mtu kama Shedraki, Meshaki, wote anao, ila hajawahi kuwaza kuwatumia.
Ah, yeah, yeah. Hakuwahi kuwapa nafasi kabisa. Ndio, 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 ndio.
Alafu linakuja lipagani limoja linasema, ase Ashpenazi nenda, hawa madogo wako smart sana.
I say.
You see, huyo ni Nebukadneza, yani ni pagani fulani hivi.
Yeah, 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 yeah.
Sasa kwa nini nisijifunze kwa mtu kama huyu ambaye ana think? Hiyo ni kitu cha kujifunza kwa Nebukadneza.
Sure.
Kingine tunamuona Nebukadneza kama katili. Ni kweli ni mkatili, anazungumziwa hivyo, lakini hebu waza kwenye engo hii. Nebukadneza alikuwa anatoa adhabu kwenye fani yako.
Okay.
Yaani kwa mfano, wewe si una kalama ya kuota ya kutafsiri ndoto? Kwa hiyo usipotafsiri maana yake wewe ni mzembe. Hufai kuwepo yani. Kwa hiyo tunakuhukumu kwenye eneo lako.
Kwenye eneo lako, yeah.
Kwa hiyo hakuua kila mtu, akaita waganga, wanajimu. Yani this is your area. Huyo ni Nebukadneza. Kwa hiyo Nebukadneza akija anakuhukumu, anakupunish kwenye eneo lako.
Anakupiga ya kwenye eneo lako. Yeah.
You see?
Yeah.
Hata anapojenga ule mji aliojenga, anaitwa kwenye mji, hakuita kina Danieli. Hakuita, anaita wajenzi, anamjengea mke wake, inaingia kwenye maajabu saba
Yeah.
ya kale. Kwa hiyo Nebukadneza ni pagani. Kwa nini sijifunze kwa pamoja na ukatili wake? Kwa hiyo issue sio kujifunza, unajifunza nini?
Nini? Yeah.
Nebukadneza ile kuwaza kwamba anataka this damu hii ya moto hii. Na sio tu hiyo, Danieli ametumika kwa muda gani? Ni mrefu sana.
Unaongea. Karibu sana, alafu tumalizie mambo hapo.
Nilikuwa tunataka niwaweke watu sawa wakati tunaendelea kujifunza kwa Mwalimu Makwaya na
Ah, bwana, yani ni balaa, ni balaa. Mwalimu, tunakubaliana sasa kwamba mwalimu ana akili nyingi sana, akili njema, na mimi najivunia hilo mwalimu, kwa kweli unatufaa sana.
kwa hiyo akili njema.
Maswali mawili ya mwisho mwalimu, alafu tuweze kumaliza kipindi. Nikapita siku nyingine kwenye page yako ya Instagram na ukawa umeandika kwamba kama nitakuwa nakumbuka utanirekebisha kwa sababu wewe umeandika na mimi una kumbukumbu nzuri. Ukasema ndoa ni tendo la kuuza uhuru Kwa gharama ya
Kuuza uhuru wako.
Kwa gharama ya upendo.
upendo. Si ndivyo eh? Hiyo kitu mwalimu utusaidie.
Tuanzie kule tumpe break.
Tuanzie kule eti? Basi tuanzie kule kwa mama. Au?
Tuanze na
Wewe tutakuwa tunakuone, tutakuwa tunakuhukumu kwenye eneo ambalo sio lako eti.
kuandika mimi
Tujifunze kwa Nebukadneza.
fanye kama Nebukadnezar.
Kweli. Mwalimu, hiyo kitu ilimaanisha nini? Haudhani kama unawatisha vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa waone kwamba wanapoteza uhuru na kila kitu?
Nafikiri labda definition ya uhuru ndio kitu cha msingi. Inawezekana usiuze tu ndoa. Kwa mfano, ajira ni unauza muda wako kwa gharama ya pesa.
Yeah.
Okay, okay.
Ni kitu kile kile tu, ni context tu kwamba unauza muda wako kwa gharama.
Ya pesa.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ajira ina mipaka, kwamba utakuwa ofisini saa 2 mpaka labda saa 11. Tayari umeuza uhuru hapo, umeuza
Yeah,
Kwa muda.
yeye.
yeah, yeah.
Kwa na ndoa ina mipaka.
Okay.
Kwa hiyo sasa hii mipaka ya ndoa hulipwi hela.
Upendo.
Medium of exchange ni upendo.
Upendo. Okay.
Ndio kinachokufanya uingie.
Yeah.
Ndio nilichokuwa nakinimaanisha, ni philosophy, ni falsafa tu ambayo. Kwa hiyo maana yake naingia kwenye ndoa, ndoa ina mipaka kwamba tena ya Kikristo hutooa mwingine.
Okay.
Ukishaingia naye tena husitamani mke wa mwingine, yani hata hivyo. Kuna muda ambao utakuwa uwe naye. Hiyo yote umeuza hivyo, ambao kabla ya hapo ulikuwa na uhuru wa kwenda popote,
Yeah. Yeah.
Yeah.
kufanya chochote, lakini sasa hivi kuna muda unajishtukia, sijamwambia. Yaani hata kama imetokea tu ni juu kwa juu, utaambia napitia sehemu fulani.
Okay.
Kabla ya hapo unaenda tu.
Ulikuwa unaweza kwenda tu.
Kwa sasa watu wengi tunafikiriaga uhuru ni kufanya kila kitu. Lakini ili uhuru lazima kuwe na mipaka. Sasa na ndoa ina mipaka yake. Kwa ili uingie humo, ingia kwa gharama ya upendo.
Okay.
Ukiukosa huo, utaichukia hiyo mipaka.
Okay. Hii falsafa inafanya kazi hata kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano yasiyo ya ndoa.
Kabisa.
Inafanya kazi kabisa.
Kabisa. Yaani hata hapa kuja kwetu hapa, tunajua tumewapa sehemu ya maisha yetu, si ni muda huo.
Kabisa. Ya, ni kweli bana.
Sasa tuna exchange hapo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hiyo exchange hapo kama sio upendo, maana yake ningetaka pesa.
Mambo yanakuwa mengi. Ya, ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Unatulipa shilingi ngapi?
Tuje tuongee na ulikuwa unagonga,
Pole.
Kinoma.
ulikuwa unanipiga. Madam, nitaka nijue wewe experience yako ya kuuza uhuru kwa gharama ya upendo ilikuwaje kwaje?
Ameuza uhuru lini kwanza?
Ulianzaje anzaje kuuza uhuru? Kwa nini ulikubali kuuza uhuru wako? Ilikuwaje kwaje mpaka ukafikia?
Upendo.
Tupitishe za kwenye safari ya upendo, ilianzia wapi na mpaka mkafikia mlipofikia kuuza kabisa na hutaki
Ukafikia kuuza.
Kama sema.
chochote?
Haya, toka Dodoma akaja Dar es Salaam.
I say. Aya, ye umeuza kwa gharama kubwa sana.
Ameuza mkoa wao.
Wewe umeuza mkoa mzima.
Ilikuwa 2018, sio muda mrefu sana.
Sio muda mrefu.
Okay.
2018 ya, lakini nilimfahamu mwalimu kupitia mtumishi wa Mungu mmoja hivi anaitwa Winnie Moses, ni mchungaji yuko Iringa.
Okay.
Ya, tulikuwa na huduma moja ya mabinti. Kwa hiyo mwalimu ni miongoni mwa watu walikuwa wanakuja kufundisha, na somo lake alitufundisha kuhusu kupenda kusoma vitabu. Na Shemeji.
Mwalimu, hii kitu inakulipa hii?
Akang'oa chuma.
Si ndio?
Hiyo kusoma vitabu. Kwa hiyo somo la vitabu ndo likanikutanisha leo.
Yeah, hii kitu andikeni vitabu jamani.
Ila hadi shera lake nilinunua baada ya project ya vitabu.
Alafu hamtaki kuandika na kusoma vitabu eti.
Haya.
Kwa hiyo hivyo, lakini kwa hiyo nikawa namfahamu mwalimu, ni rafiki yangu Facebook.
Okay.
Kuna mashairi yake nilikuwa namuomba natumia darasani, mimi nafundisha Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo na nikifika kipengele cha kuhakiki au nafundisha utungaji, nachukua kazi zake, namwambia naomba ili naweza kutumia, tumia hivyo. Lakini baadaye sasa ile in person yani tukaja, nilikuwa Iringa likizo, nimetoka Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa wanaenda sehemu na Pastor Winnie, na mimi nilikuwa nimeshawasiliana na Pastor Winnie, niko Iringa, nitakuwa Salum sehemu fulani. Kwa hiyo wakapita, Pastor Winnie akanitambulisha. Kwa hiyo hivyo nadhani Mtumishi wa Mungu, eti ni Bwana alisema na wewe.
Alafu hilo swali limetusaidia sana kuuliza. Eti mwalimu, ni Bwana alisema na wewe au ni akili?
Au yeye mwenyewe alisema na wewe mwenyewe.
Ni lile eneo, ni lile eneo letu la akili lile.
Sasa huwezi ukamuondoa Mungu kwenye equation.
Thinking.
Okay.
Yaani kumuondoa Mungu kwenye equation ni kuniondoa mimi. Kwa hiyo inawezekana ni Mungu ndo aliordain hiyo njia.
Okay.
Ndio anasema lazima nipite hapo.
Kwamba lazima upite pale. Huna budi kupita pale.
Kwa hiyo ningemkomalia Mungu. Ila matumizi ya akili pia hadi akili njema ni Mungu anatoa pia.
Okay.
Yeah.
Utusaidie pia hapo kwenye katika kuchagua mwenzi wa maisha, akili na nafasi gani?
Nafikiri sio mwenzi tu. Kwenye anything.
Kila decision.
I don't know, mimi na walokole wana ugomvi sana na akili. Yaani ndio maana maswali mengi ya hivyo, lakini Timotheo, Paulo anamwandikia Timotheo, nafikiri Timotheo wa pili 2:6 hivi anasema, yafahamu haya nikuambiayo, kwa maana Bwana atakupa 7, yafahamu haya nikuambiayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Akili. Yote.
Yote.
Kwa hiyo akili sio shida, ila unategemea nini? Ndio ile methali ya mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee
Kwa moyo wako wote.
Akili.
Akili zako mwenyewe.
akili zako mwenyewe. Tunalipenda huo ni mstari pendo, unajua ile mstari pendo.
Yeah.
Lakini tunasahau nyuma yake tu. Ni hapo hapo.
Mhm.
Biblia inasema kwa kuwa Bwana atakupa akili njema na kibali.
Njema.
Yeah, na kibali kama sijachanganya.
Yeah. Uh-huh.
Atakupa akili njema na ufahamu au kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Afu mbele ndo anasema wala usizitegemee. Kwa hiyo issue sio akili. Unamtumaini Mungu, unatumia akili.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sio tu kwenye mahusiano, lakini hata kwenye maisha ya kawaida. Huwa kuna somo wanafundishaga anasema vita ya hisia na akili kwenye mapenzi. Vita ya hisia na akili kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi.
Nilifanyaga tu ka research kangu kadogo. Nikagundua watu wengi wenye akili za kufanya vitu ndo wameboronga sana kwenye mapenzi. Yaani unakuta mtu ni mdada best mfanyakazi ofisini, ila kwenye mahusiano kila mtu anamuonea huruma, sema yani huyu dada, yani mtu anafanya nini?
I see.
Inakuwaga hivyo afu sijui kwa nini.
Sasa mimi kwangu mimi nikaja hapa, watu wengi wa hivyo huwa hawatumii hizo akili kwenye mahusiano, huku wanatumia hisia.
Ah. Okay.
Ananipenda, yani mtu kashakuzabua makofi hajakuoa, atabadilika tu, ananipenda. Yani hapo hahitaji Roho Mtakatifu ashuke kama njiwa, we Makwaya huyu hakufai. Yani you need, hapo ndo matumizi ya akili yanakuja, wala hahitaji sijui nini. Nawaambiaga watu wakati mimi namuomba Mungu mke, moja kitu nimeomba Mungu sana, nilijifanyia evaluation. Hivi mimi ninaweza kuishi na mtu wa namna gani? Awe mwanaume au mwanamke. Aina ya watu ambao naweza kuishi nao kawaida tu. Nikagundua ninahangaika sana kuishi na mtu mwenye tabia hizi, mchoyo na mvivu.
Okay.
Yaani hao watu wa aina, yaani awe mwanamke awe mwanaume, yaani na struggle kuishi na mtu mchoyo.
Au mwanaume.
Namba 2 hivi. Kwa wakati namuomba Mungu, Mungu naomba mke wangu asiwe mchoyo, awe mvivu au mvivu. Hivyo vitu. Alafu nikaja kugundua ni kama ni mapacha, yaani watu wengi wachoyo ni wavivu.
Ni wavivu.
Kwa sasa kabla sijamfuata, sijamapproach binti yoyote, moja ya kitu nilikuwa nachunguza ni hiyo, ni mchoyo ni, kwa sababu mimi naweza nikaishi na mtu wa short temper, sio shida kwangu, wala hanisumbui.
Ah.
Yaani nijifanye nitaishi nayo, ila ni yani nikaanza kujievaluate watu niwahi kuishi nao, nimekaa nao Arusha, nimekaa Arusha kwa nimekaa na watu wengi sana. Nikagundua hiyo na safa mimi. Ila kuna mwingine anaweza kaishi na mchoyo na nimekuwa hapo, sikutumia si nini, ni akili kwamba yeye.
Yeah. Ni akili, okay.
Kwa mtu hata kama nimempenda vipi, nikigundua tu ni mchoyo, kuisha habari.
Kwisha habari.
Sababu najua nitateseka mimi. Kwa unaona, kwa unaweza kutumia akili hiyo kwamba hicho ni kitu cha kutumia akili ili kumjua mchoyo. Utamuomba Mungu sawa, lakini bado utaona, utafuatilia, utachunguza, utafanya hivyo. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa sana ya akili kwenye mahusiano. Sio ya kimapenzi nilichomaanisha, mahusiano yote
Mahusiano in general.
Yote.
Okay.
yote, yani kuanzia ya wewe na Mungu, wewe na masomo, wewe na mazingira, wewe na chochote, kwa sababu tunajitambua kwa akili. Ndio maana ukiwa chini ya miaka 18, hata kama wewe ni tajiri namba 1 hapa Tanzania, ikifika kutuchagulia kiongozi hatukupi hiyo fursa.
Okay.
Kwa nini? Tunaamini akili yako haijakomaa.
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 Hata uwe talented una followers wengi kuliko mtu yoyote hapa Tanzania, mahakamani utasimamiwa na watu ambao unasema Mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa yuyu yote, lakini anakaa chini
Mm.
Chini ya waangalizi.
ya waangalizi mpaka utakapotimia wakati utakapokuwa mwana.
Yeah.
Mwana maturity ya akili.
Mm.
Kwa akili inatumika kwenye mahusiano yote.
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 Ndio maana namuelewa Yesu anavyosema tumpende kwa akili, ambao Musa
Akili.
Mm.
hakuweka. Musa hakuweka. Yeye Musa aliishia moyo, roho, nguvu.
Nguvu.
Mm.
Yesu alivyo edit akasema kuna shida ya akili.
Kuna shida hapa.
Kuna kwa akili zako zote.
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 Paul anaongea kwenye sura ya 14 wa Korinto wa kwanza. Anasema mtaimba kwa roho, mtaimba kwa
Taimba kwa
Ya, kwa akili.
akili pia.
akili.
Yes.
Alafu anaongea sentensi moja ngumu. Anasema kwenye kuhutubu ni heri niongee maneno matano kwa akili kuliko maneno 10,000 kwa roho.
Kwa akili. Kwa roho.
Roho. Mm.
Imagine, angalia hiyo huo uwiano.
Yeah. Huo mzani huo hujabalance kabisa.
Yeah.
Maneno matano ni heri kwa akili kuliko maneno
Kwa akili. Kwa roho.
Kwa roho.
10,000 kwa roho. Yaani moja kwa 20,000.
I say.
Kwa mango akili ni ya muhimu sana kwenye haya maisha.
Ni ya muhimu. Mwalimu, mtusaidie kujua mpaka sasa Mungu amewapa neema ya kuwa na miaka mingapi kwenye ndoa?
Sisi wachanga kabisa ndio tuko mwaka wa 6.
I say hiyo ni mingi bwana.
Bado vichidri.
Kwa kweli ni mingi. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yenu.
Ndio tumevuka ile miaka ya nini ya umbrella kwenye wanasema mashirika mengi, makampuni mengi yaliyofunguliwa yanakufa ndani ya miaka 5.
Nyinyi mmevuka hapo na kwa neema ya Mungu tunaamini mtafika mbali
Yeah, sana
Amen.
kabisa kabisa.
sana.
Swali la mwisho kabisa mwalimu, tumalize nalo. La mwisho kabisa. Mimi nimepita sana kwenye page yako ya Instagram kwa sababu niko mahali ambapo nimekuwa nikisoma vitu vingi, Facebook na kwenye magroup mengine ya WhatsApp huko. Ukawa umeandika jambo moja, nita paraphrase, sita nukuu kama ulivyoandika. Ulizungumzia kwamba ni kama jamii inalalamika, sasa vijana, specifically vijana wanalalamika kwamba kuoa imekuwa gharama, hiki na kile, imekuwa ni kigumu katika masuala ya kuoa na nini, lakini wanasahau kwamba kuna tabia wanazo. Ukazungumzia tabia mfano wa kujichua, kuangalia picha za ngono na nini, kwamba inakata morali ya mtu kujiengage kwenye mahusiano au kuwa na ule moto wa kuoa. Nadhani kuna hiyo post uliandika, sikumbuki tarehe hasa, lakini nimekutana nayo hiyo post tena jana, niliipitia tena kwa mara nyingine kwamba sio tu kukosa mahari peke yake, lakini pia kuna mambo ambayo vijana hujitendea wenyewe yanayowafanya washindwe kuingia kwenye mahusiano. Nitaitafuta hiyo post hapa sasa hivi. Utusaidie. Nataka niinukuu kama ulivyokuwa umeiandika, na nitaomba utusaidie mwalimu kuweza kuelewa upana wa kile ambacho ulikuwa na kinani. Hivyo hivyo. Upana wa kile ambacho ulikuwa unakizungumza. Au tuitafute kwanza ili tukukumbushe.
Ningeiona nafikiri ndio ingenipa
Alright, kwanza tuitafute hapa. Kwanza tuitafute hapa. Kwanza tuitafute hapa mwalimu wala.
nikisoma tu najua itanirudisha siku niloiandika.
Kabisa, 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 kabisa. Iko karibu sana hapa.
Unaandika hizo nukuu.
Ipo karibu sana hapa. Nitakusomea hapa. Nitakusomea hii post. Ni ya muhimu sana, nikasema nitakuuliza swali hapa ili tupate kuizungumzia walau.
Basi wakati wewe unatafuta.
Sawa.
Wakati umesha.
Nimeiona hii hapa. Anasema hivi, ni posti ya tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2024. Anasema ni hapa nipo Instagram sasa.
Ni posti Facebook. Okay.
Anasema katika ulimwengu huu wa vijana wa kiume kuogopa kuoa, tunaweza ishia laumu, oh wanawake wanapenda sana pesa, oh maisha ni magumu, oh wanawake wana pesa nyingi kuliko wanaume na kadhalika. Lakini tukasahau ulimwengu huu unazidi kuchangiwa na vijana wengi kujichua na kuangalia picha za uchi, mambo yanayopelekea vijana wengi kukosa kabisa hamasa ya kuwa na mke.
Alafu nikamalizia nini?
Alafu hapo akamalizia, hujakutana na mwanaume mwenye shauku ya kuoa au kupata mwanamke, hata mwanamke huyo awe ni bosi au ni bosi wake, atamfuata tu.
Okay.
Ukaimalizia katika namna hiyo.
Ilikuwa mwezi wa 9.
Sasa hii ilikuwa mwezi wa 9 hii.
Mwanzo 9 2024.
Nadhani moja ya kitu ambacho na address napendaga, nilisema mwanzo, I love to think. Kuna wakati huwa tunaangaliaga tu jambo moja alafu tunalikuza, lakini tunasahau kuna vitu vingi pia vina hivyo.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi tukizungumzia kwa nini vijana hawaowi, huwa tunakimbilia tu kwenye fedha, sijui mahali kubwa, gharama za ndoa, ndo tunakimbilia huko.
Yeah.
Alafu tunaacha kuangalia hata tu visababu tudogo ambao tunaonekana tudogo, ambao tunaweza nitolee mfano.
Sawa.
Sisi Wakristo haswa walokole, Wanawahi kuoa kulinganisha na ambao sio walokole.
Okay.
Yaani observation inaonyesha hivyo.
Mm. Mm.
Moja ya kitu inasababisha wawahi kuoa, ambao sisi huku tunajiona kama tunachelewa yani.
Mm. Mm.
Yaani mtu ana miaka 30 anaona amechelewa yani.
Mm.
Ila ambao sio walokole huko, hizi 40, 45 kawaida sana.
Mm.
Moja ya kitu kinafanya sisi tuwahi hivyo ni kwa sababu sisi haturuhusu ngono kabla ya ndoa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo maana yake hiyo ina push mtu kutamani kuoa.
Mm. Wow. Mm.
Huku kwengine wao ni sawa tu.
Mm.
Kwa ndio utakuta mtu anaoa ashakuwa na watoto 4, 3, unasema kumbe alikuwa anaishi hajawahi, kwa sababu kwao wanaona ni sawa.
Sawa.
Do you see?
Yeah.
Tukija kwa wenzetu Waislamu, wao wanawahi kuoa zaidi kuliko hata sisi.
Mm. Mm. Okay.
Ila nini kinachowapush wawahi kuoa? Moja kitu kinawahi kuwapush wawahi kuoa kwa ndoa ni ibada.
Okay.
Ndio maana kwenye ile mwezi wa Ramadhani pale nini watu wanaoa sana, kwa sababu ile ibada ukiwa na mke inaongezeka na nini hivyo.
Mm. Mm. Wanaoa sana. Mm. Yeah.
Na ndio maana wao kuoa is not expensive, sababu ibada haitakiwi iwe gharama. Umeona?
Yeah.
Ibada kwao haitakiwi iwe gharama.
Gharama.
Ile ni ibada.
Mm. Okay.
Sasa matokeo na nini sitaki kuzungumzia huko, nataka nikuoneshe tu hivyo vitu vinavyo push.
Vinavyotupush.
Kwa hiyo kwenye kuchunguza kwangu ndio nikaja kugundua kuna visababu vingine ambavyo hatuviongelei, lakini inawezekana vikawa vina mchango mkubwa sana watu wanachelewa kuoa.
Mm. Mm.
Ndio hizo nikawa nazisema pornography, hizo masturbation ya nini, kwa sababu mtu tayari anapata lile ridhiko kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hana cha kumsukuma.
Okay.
Hana cha kumsukuma. Kwa hiyo tukiweza kumsaidia huku kwenye hivyo nilivyovisema, maana yake ni rahisi kumsogeza karibu na ndoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inahitajika right elimu, yani elimu sahihi.
Mm. Mm.
Elimu ikiwa sahihi inamsogeza mtu karibu. Sasa tuna changamoto ambayo kubwa, tunafundisha kwa kutisha, tunafundisha kwa nini, kwa hiyo alafu tunaacha vitu vidogo.
Yeah.
Na nafikiri kwenye kipindi hicho hicho nikaandikaga kuhusiana na P2.
Mm.
Yaani tunawatishia kwamba sisi sasa kanisani sisi.
Okay. Mm. Mm.
Yaani hivyo, yaani usifanye mapenzi ukiwa mwanafunzi, mapenzi na shule hayaendi pamoja.
Yeah.
Lakini mimi nakuhakikishia nina watu ambao nawajua wana division 1 ya maana za maana, lakini wanafanya ngono.
Ndio.
Mm.
I know them.
Yeah.
Kwa utaambia, hey jamani, msifanye mapenzi mtapata mimba. Rafiki yao P2 anawacheka. Kwa ni tunatoa elimu sahihi lakini kwa namna isiyo sahihi.
Isiyo sahihi.
Sahihi.
Yeah.
Kwa ndo ilikuwa lengo kubwa, ndio maana hapo nikaonesha hiyo ya chini, ndio nitaka huo mstari wa chini.
Okay. Yeah. Mm. Mm.
Nikaambia nataka wajue mtu mwanaume mwenye shauku ya kuoa haangaliwe ni bosi wangu amekupenda, atakuja.
Mm. Anakupata. Yeah.
Haangalii sijui una mali una nini, kwa sababu kinachomsukuma ni upendo.
Mm.
Mpendo.
Okay.
Ambao upendo, sasa nimalizie kwa huo my favorite mstari wa upendo.
Mm. Mhm.
Anasema maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito mingi haiwezi kuuzamisha.
Mm. Mm.
Kama mtu angetoa mali yote ya nyumbani mwake badala ya upendo, angedharauliwa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ukiona unaogopa kumfuata binti kwa sababu ana mali nyingi, yani wewe unatoa upendo badala ya mali,
Mm. Mm. I see.
unadharauliwa kabisa.
Mm.
Akukatae kwa sababu hajakupenda, sio kwa sababu.
Mm. Mm.
Na mabinti wengi wanaingia hivyo, wanakimbilia huko, yani hana gari, yani manake wewe umetoa upendo badala ya gari.
Upendo. Mm.
Angedharau. Anayesema hayo maneno ni Suleiman ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana.
Okay.
Kwa anasema mtu angetoa mali yote ya nyumbani mwake badala ya upendo, angedharauliwa kabisa.
Mm. I see.
Kwa kwangu upendo ukifundishwa vizuri, hizo masturbation hizo nini zitapungua.
Wow. I see. Watu wa Mungu. Sasa hapa pamekuwa pamoto sana hapa. Na ni kwa sababu ya hii hekima na maarifa ambayo Mungu ameweka kwa ndugu zetu wazuri kabisa hapa. Kabla hujamaliza kabisa mwalimu, ulikuwa unataka kuongea kwani?
Nilikuwa nataka tu niulize swali moja tu chap chap.
Yaani nakupa hii nafasi ya swali moja chap chap.
Yaani msikaze bongo, legeza tu. Nyie wote subiri kwanza, bado hajafika huko.
Ah, tumesahau bwana kumbe au? Hajafika kule?
Yaani una panic. Calm down.
Ah, sawa. Nikajua tumesahau kabisa.
Nilikuwa nataka kusema they are both teachers, si ndio?
Yeah.
How is it?
Amini mwalimu kwa wito, huyu mwalimu kwa taaluma.
Yes. I want to know how is it like raising your kids basing on who you are? Yes.
Ajibu tu ndivyo.
Najua wote.
Sinaweza nikaomba kwamba ajibu.
Si ameomba amtangulize.
Amekwamba ujibu, ameongea sana hata hivyo.
Yes. Kwa hiyo tunajitahidi kumuingiza Mungu kwao.
Okay.
Ni wadogo, lakini mtoto wetu mkubwa ndo atafunga miaka 5 Disemba.
Oh.
Wow.
Okay.
Mdogo ana miezi 10, anaenda wa 11.
I see.
Kwa hiyo tunajitahidi, tunafanya juhudi kumuingiza Mungu ambaye tunamwabudu kwao, kwa kuwasomea neno, kwa kufanya nao ibada, kwa kuwapeleka kanisani.
Great. Yeah.
Lakini pia ikitokea wamegonga kidogo, watoto wamegonga kidogo, ni wadogo. Kwa kuna vitu ambavyo ukiona hakiko sawa, tunakufinya pia kidogo.
Yeah.
Mimi nafinya baba.
Nitaka niseme hapo lazima academic hapo afanye mambo yake.
Yes, yeah. Yeah. Kwa hiyo, yeah, hivyo.
Okay. Mwalimu unaongezea hapo?
Maybe ile kuwa kuna vitu natamani, kwa mfano mi nitamani wanangu waanze kujizoesha na maandishi tangu akiwa chini. Kwa hiyo kati ya kitu nimeomba Mungu na mavitabu ya mengi. Kwa hiyo niliwaweka wawe karibu nayo. Kwa hiyo ni nadra sana kukuta mwanangu amechana kitabu.
Okay.
Very. Yani ni nadra, yani ni ngumu hivyo. Sababu nitawanunulia na vya kwao, nitawaonyesha hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ni practically. Kuna kitu nataka niwafundishe, maybe waga nasema nawapenda nao shuleni. Ninaweza nikaweka wimbo fulani intentional kabisa kwa sababu kuna kitu nataka wajifunze, tutaimba nao, tufanye nini, vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Kuna wakati mama wao anafua, watafua na wao, watafanya hivyo.
Atafua, yeah.
Kuna vile vitu vya kufanya. Nikija kufundisha, wananiombea. Una umri wowote natanishika, wataniombea.
I see.
Wanaweza kaongea ni sentence moja mbili, Mungu msaidie baba anapofundisha afundishe vizuri katika jina la Yesu.
I see.
Yaani kuwafanya hivyo, sometime naenda nayo ya kwa kuna vitu naamini wanaona, lakini mimi napendaga sana hiyo ya kufanya, yani ya kutenda.
Okay.
Kwa kuna vitu nitamfundisha hiki tunafanya hiki, hiki ninafanya hiki. Kwa hiyo ni rahisi. Taa inazimwa hapa, kwa anaweza akachukua kiti afike, atachukua kiti ataweka hivyo. Kwa hiyo kuna siku anambia nacheza hapa, anambia ukimaliza zima taa.
Zima taa.
Na wewe makusudi zima ile ile. Kwa hiyo nikirudi kesho amezima kweli taa. Kwangu ni kitu kidogo, lakini naamini
Okay. Lakini yeah.
kime adi kitu fulani. Kwa hiyo kama alivyosema mke wangu, sisi ni Wakristo. Kwa hiyo cha kwanza nafikiri kumuingiza Mungu ndani yao. Ni mara kadhaa imetokea, utakuta niko chumbani, anakuja baba, muda wa kusali. Kwa hiyo sentensi inatia moyo, yani it encourages, yani hatujamshukuru Mungu.
Yeah, inatia moyo sure kabisa. Kabisa. Kabisa.
Yani kwa namna hiyo, yes.
I see. I see. Sawa basi tumalizie nadhani mwalimu sasa kwa sababu tayari tumeshamaliza yote ambayo tumeyazungumza, utusaidie kutuambia vitabu vyako mtu akivihitaji anavipataje?
Yeah.
Okay.
Anavipata wapi? Mawasiliano na vitu kama hivyo vyote.
Mawasiliano na vitu kama hivyo vyote. Hazina ya Penzi kipo.
Hazina ya Penzi.
Ya hii ni riwaya.
Okay.
Niliamua kuandika hayo mambo nilikuwa nasema ya akili na nini, hiyo Hazina ya Penzi.
Ndio, ndio, ndio. Sawa.
Ya kitabu cha mahusiano yenyewe ni riwaya, mnaandika Nuru, si na nani shamsahau kaka hapa.
Yeah.
Jabu.
Okay.
Hiyo nauzaga 15,000.
Okay.
Sawa, sawa.
Is to be, is to do, yeah.
Alafu hiyo kuwa ni kufanya.
Yeah, it is true.
Nimekireprint hiyo kitabu.
Okay.
Ya, moja ya kitabu kuna mama mmoja juzi amekinunua, alivyokisoma kwa akanitafuta tena na watoto wake wanasoma India.
Okay.
Akasema sitamani kuwasubiria warudi. Kwa hiyo mbili nimtumie awatumie.
I see.
Hiyo kuwa ni kufanya. Yaani kwa hiyo shuhuda za namna hiyo zinanifanya kusema okay.
Kumbe kuna watu wanahudumiwa.
Yaani awatumie.
Yeah.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ni kuwa ni kufanya za 20,000. Alafu ile package ambayo uliniuliza swali la tujifunze kwa
Yeah.
Tujifunze kwa
ndio hii.
Ndio iko hapo.
Kwa hiyo tunajifunze kwa Daudi
Daudi, sawa.
Daudi.
20,000, tujifunze kwa Yusufu ambao tumemwongelea kidogo sana wewe.
Kwa Yusufu, ota ndoto huyu.
Tujifunze kwa Samueli, tujifunze kwa Petro na Mariamu.
Sawa.
Kwa hiyo ni package ya vitabu vitano, ukivinunua vyote kwa wakati mmoja ni 60,000 tu.
Okay. 60,000, okay, sawa.
60,000 tu.
Mwalimu, sasa hivi tunavipataje? Mtu mwingine ambaye anatutazama hapa.
Ndio nataka niwaambie, yani kwa sababu tunaviuza bado wenyewe, nitaje namba ya simu, then anaweza akatafutia kutokea hapo.
Kabisa, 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 kabisa mwalimu, kabisa.
0717 567 500. Naamini mtai display pia.
Yeah, kabisa, tutai display pale kabisa.
Yes, 0717 567 500 ni namba yangu.
Okay.
Yes, kwa ukihitaji Tunaweza tukafanya mawasiliano na kupata, lakini kwenye social media zangu hiyo Mwalimu Makwaya NW, nafikiri na yenyewe utawawekea, watafanya, tutafurahi wakiwa miongoni mwa wasomaji wetu.
Okay. Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa. Kabisa. Kwa hiyo utaratibu pia wa kutuma mikoani upo.
Yes.
Okay, sawa.
Na kuna baadhi ya mikoa tayari vipo, kwa hiyo mtu akisema
Kuna baadhi ya mikoa ambapo wakisema tu tunampa yeah.
Kwa hiyo mnamuunganisha na muhusika wa mkoa huo. Sisi tunajisikia vizuri. Watu wa Mungu, huu mzigo bwana huu ukiupiga huu, yaani mambo yanakuwa mazuri kabisa, mambo yanakuwa mazuri.
Mambo yamebadilika kabisa.
Kwa hiyo sisi tukuhamasishe sana kwamba haya yote ambayo mwalimu ameyazungumza angalau ni kwa uchache tu, yanapatikana kwa wingi humu ndani. Wewe tafuta namna upate hivi vitabu na uweze kupata nafasi ya kujifunza yale ambayo yameandikwa humu ndani. Mwalimu na mama, sisi tunawashukuru sana kwa kuwa na sisi na tunajisikia vizuri sana kwa kutuhudumia siku ya leo, maana mlioyaongea yalikuwa ni zaidi ya mazungumzo, ni mahubiri na mafundisho mazito mno.
Asante.
Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kwa niaba ya timu nzima hapa ndani kuwashukuru sana. Na Yesu nawashukuru pia. Au nikisema kwa niaba naye ndio umo ndani.
Sijui. Wewe unaniaibisha, unajitanabaisha. Sijui maneno ya Kiswahili.
Watu wa Mungu, sisi tunajisikia vizuri bwana. Tunajisikia vizuri. Leo tumejifunza mambo mengi sana.
Sana.
Na ninaomba sasa tunapoenda kumaliza, wewe assignment ambayo tunakuachia ni kumtaarifu rafiki yako juu ya hichi kipindi ambacho tumekirusha leo. Share link hii hapo chini, alafu mwambie jirani yako, ndugu yako aweze kutazama, subscribe ili wakati mwingine tukipost kipindi kingine unakuwa wa kwanza kukipata. Lakini pia uwanja wetu wa comment hapo uko wazi sana. Chochote ambacho kabisa.
Watuambie wamejifunza nini? Yeah.
Chochote ambacho mwalimu amekizungumza na umejifunza, umepokea, share na sisi hapo. Na naamini yote yatafanyika kwa uzuri kabisa. Mungu awabariki sana. Najisikia vizuri kuwa na nyie siku ya leo na najisikia vizuri kuungana na Mwalimu Makwaya pamoja na mama. Mimi naitwa Pastor Sam Gripa na mke wangu mzuri.
Nzuri. Mimi hapa. Rehema Agripa.
Watu wa Mungu, bye bye.
We out.
Mmebarikiwa sana.